Sasa akakuja hapa akajificha. Akakuja hapa akajificha style kama hii. Ah, uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Kicha, babula, purikicha, babula, uko hapo. We ndugu yangu, kuna mashetani hapa. Kumbe anaambia shetani, ndugu yangu kuna shetani hapa.
ना
Oh, kuna shetani hapa ndugu yangu. Kumbe ni shetani. Kumbe ni kikosi. Kuja hapa. Kumbe mimi ni ndugu yako. Unaniita ndugu yako. Unaniita ndugu yako. Unaniita ndugu yako. Ngoja niwachane na wewe nirudi huku kwanza, kuna moto huku. Wewe kijana nimekuona kuja hapa. Akafunga milango kishetani kali. Mtazamaji, kikosti kikafunga milango kishetani kali. Kikamvuruta kuja hapa. Wa! Patwa moja. Jamaa aliweza kupatwa fist. Mtazamaji, just imagine fist ya kigosti. Mtazamaji aliweza kupatwa fist ya kigosti, a ghost fist chini. Chunga. Mtazamaji, hapa basi leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka ni 2024.
आपको दिखाती हूँ।
Na niliweza kuambia kwamba sitoki India, sitoki India. Ina maana kwamba leo mwezi wa 11 hadi mwezi wa 12 tuko tu India hapa, na nilikuja hapa India sitoki.
तो आज
Kwa hivyo niko hapa basi nikitambaa tambaa hapa India mtazamaji.
अपने
Nilikuja nikapata hapa basi kuna mama kama huyu. Kuna mama kama huyu anaitwa Lakshmi.
रहने के लिए
Mtazamaji, Lakshmi ni wale mama ambao unasikianga ati internet influencers, unaona?
और
Internet influencer ni wale watu ambao mtazamaji unasikianga ati ukitaka kuwa kama na views, ukitaka kuwa na subscribers wengi, likes wengi, unatafuta mtu kama huyu. Sasa kumbe hapa alikuwa live on YouTube.
पागल
Alikuwa anaonyesha viewers wake naona ambavyo wamejipanga kwa nyumba, lakini kumbe kwenda kuoneshana bwanake, bwanake naye ako TikTok.
है इसलिए मेरा
Bwanake naye ako TikTok ana dance.
दिया।
अरे तू
Wewe unaniharibia video. Inda, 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 unaona? Bwanake anaitwa hapa basi, bwanake anaitwa Ganesh.
ये बहुत
Ganesh mtazamaji ako TikTok.
ये
Lakini mtazamaji nimekwambia kwamba mama yeye anaoneshana viewers namna na ambavyo yeye amejipanga hapa manyumbani kwake. Unaona? Ina maana kwamba yeye anasema kwamba anataka kwamba yeye ni mama ambaye anajua kujipanga na vile vile pia anajua hapa basi kukaa kwa nyumba.
देखो जो कितना
Akaenda hivi akakuja kisha hatimaye hapa basi akaoneshana mtoto wake.
बताया था ना, लेकिन अब
Mtoto wake ambaye anaitwa Satish. Satish mtazamaji la sinema anaitwa Kanapan.
उठ जा बेटा, इधर
Anaitwa Kanapan KP, ukipenda tena zaidi anaitwa KP.
देख रहे
Aliambia KP, hebu amuka hapa basi usalimie viewers.
तो अब
Mwanzo viewers wanataka hapa basi kusikia sauti yako.
सब all the best बोलेंगे।
Lakini KP alikuwa analala.
आ गया
KP sasa makosa ni kwamba alikuwa analala hapa hataki kusumbuliwa. Ikawa mtazamaji ni nyakati za asubuhi asubuhi.
ये मेरे भाई
Unaona? Ni nyakati za asubuhi asubuhi. Lakini mama aliendelea kuonesha viewers, oh, hapa kuna picha ya babangu na vile vile pia hapa basi kuna picha ya baba ya babangu na kadhalika na kadhalika.
मिलने के लिए Subscribe करते रहिए।
Kaambia kwamba endelee kusubscribe hapa basi, tutaonana baadaye.
Tap पे पानी क्यों नहीं आ रहा है वहां?
हो बोलना भूल गई।
Lakini hata hivyo mtazamaji, kumbe hapa manyumbani inasemekana kwamba kijana aliweza kuamka na kisha hatimaye akatafuta maji, maji haikuwa. Na hapa Ruchikanda kuna anko yake ambaye anaitwa Sekar. Aliuliza Sekar, msemaji mwanzo Sekar yeye inasemekana kwamba ndio wanga anadili na mambo na maji na kadhalika na kadhalika, unaona?
ये सब छोड़, तू मैटर बता।
Sasa alikuja kumuuliza anko, mbona hakuna maji manyumbani hapo, nimetafuta maji ya kutumia hakuna.
पीने
Anko akamwambia wachana na hiyo. Hapa basi nimeandika hapa onyo, mtu yote ambaye anataka maji hapa atakuwa analeta shilingi 10 na ndio kisha hatimaye anachota maji. Mwanzo mambo kupatia watu maji ati bora ati ni majirani, mimi sitaki.
इसमें बुरा लगेगा, मुश्किल कर दिया है इन सब problem
Hata hivyo mota ya kuweza hapa basi kupamba maji imeharibika, kwa hivyo inafaa hapa basi tuweze kutafuta pesa na ambayo inafaa tuweze kutumia ili tuweze kuunda hiyo mota ya kupamba maji.
कभी
Wewe mea ndevu bana, mea ndevu.
से नाले
Again, mea ndevu kitu gani? Mbona mea ndevu mimi? Si mea ndevu. Wala hii, nataka maji ya kutumia. Msemaji huyu kijana anataka maji ya kutumia. Mwanzo kuna sehemu na ambapo inafaa aende. Hey, kuna hali itakalo na ambayo iweze kutokea. So inafaa aweze kupata maji na kisha hatimaye aweze kutumia maji akajitayarisha kwenda sehemu na ambapo inafaa aende. Kumbe hapa kuna kisima na ambacho walikuwa wakikitumia kitambo sana tena zaidi. Unaona? Kuna kisima na ambacho walikuwa wakitumia hapa. Ni kisima na ambacho ni cha zamani zamani tena zaidi. Kuna kisima hapa cha zamani zamani tena zaidi. Kwa hivyo yeye aliona kwa sababu hakuna maji, moto imeharibika kupampa maji, kwa hivyo akakuja hapa kwa kisima ili aweze kuchota maji. Kwa hivyo akaanza kuchota maji sasa kama ina mtazamaji kwamba ni cha kitambo sana. Ni kisima cha kitambo sana tena zaidi. Kwa hivyo akikuwa harakati ya kuchota maji, kuna kitu ambacho aliweza kuchotea kwa maji. Kuna kitu na ambacho kuna bidhaa kama hii na ambayo aliweza kuichotea kwa maji hapa. Wale yaye. Lakini sasa akafanya makosa, akachukua kama bawa kamoja hapo akanusia. Kuna kama bawa mtazamaji na mpaka aliweza kukatoa kwenye hii bidhaa na akakanusia. Ikiwa ni makosa. Na ukiangalia pale upande wa chini mtazamaji, hii bidhaa iko na kadoli. Unaona? Ako kadoli kanaitwa Vovodoli. Kanaitwa Vovodoli. Sasa akafanya makosa, Akanusia ile fedha na ambayo msemaji ile mambana ambayo ilikuwa kwenye ile bidhaa. Sawa sawa. Tumeni nimekuambia kwamba kuna shughuli ambayo anataka kuifanya. Kwa hivyo baada ya kuweza kuchota maji akarudi manyumbani.
Wifi का problem.
Hapa ndipo sehemu na hapa anakaanga. Lakini kidogo hivi akaona hakuna wifi. Kwa hivyo sasa ikawa aweze kwenda kwa room ya anko yake. Ikawa aweze kwenda kwa room ya anko yake. Mwanzo room ya anko yake kuna wifi, lakini kwake hakuna wifi. Lakini hata hivyo mtazamaji, kwa room ya anko yake kuna vitu hapa. Anko yake ameweka hapa tu picha tu madem na ambapo anko anaangalia na kisha anaanza kunyonga. Kwa hivyo Chameta akaona hizi picha zitamharibia interview, akaweka hapa basi picha ingine hapo ya mtu na ambaye ni wa kanisa hivi. Sawa sawa, akafungua basi tarakilishi na kisha hatimaye akaingia interview one on one.
I am from my child
Asante sana. Sasa mtazamaji alianza kuhojiwa na akaulizwa, wewe mbona mama unataka kufanya kazi na hii kampuni? Na akasema kwamba kutoka utotoni mwake alikuwa anatamani sana kufanya kazi na hii kampuni. Lakini kidogo mtazamaji, ile picha na ambayo alikuwa anafunika hapo ikatoka. Mikosi ilianza kumfuata.
इस
Mikosi zilianza kumfuata jamaa wetu KP.
future
Unaona? Akasema kwamba mimi nikiwa mtoto mdogo nilikuwa napenda games. Mwanzo mtazamaji anataka kuapply kazi ya online gaming. Unaona? Kuna kampuni ambayo hapa basi ilikuwa inasajili watu na ambao wanajua kufanya online gaming. Kwa hivyo, juu jamaa wetu anapenda mambo na games, online gaming, yeye akataka kuapply hiyo kazi. Unaona? Asante sana. Kwa hivyo aliendelea kuhojiwa.
Madam मैं डेडिकेशन से
Kidogo hivi ango yake akakuingilia. Na sasa ango yake naye mtazamaji, kunguni zinauma. Kai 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 kunguni. Aya, ya kunguni zimeingia kwa kinyasa zinauma yeye. Sasa mtazamaji, wale interviewers wakaona. Lakini yeye hakuona. Bullshit, hivi vitu gani? Wakafunga tarakilishi. Sasa akaangalia ango yake, ango. Sasa mimi nahojiwa hapa kazi, unakuja hapa unajikuna kuna kwa dini.
Dress change करने का मामला
Jamaa akasema kunguni zinaniuma bwana. Kunguni vitu gani?
तेरा ही
Wala ya yeye. Mtazamaji, na maana kwamba ile interview iliweza kuharibika sasa kama hiyo. Mwanzo ango yake alikuja na kisha hatimaye akakuja kunguni zinaamua akaanza kujikuna kuna kwa manyungurusi, kwa vile interview ikaharibika.
बुरा तो नहीं मानेगा, ऐसी बातें करता है।
Sasa hapo kuna best yake aliona ambaye aliweza kumuuliza baba ile interview mbona iliharibika? Aliweza kudai ya kwamba ango yangu aliniharibia ile interview. Na sasa ile interview ilifaa niende mwanzo, kuna deni ya mtu fulani, inafaa nilipe, nipate pesa nilipe deni. Mtazamaji wakiwa kibonga bonga sana kama yale akapigiwa simu. Wewe, pesa zangu utaleta siku gani?
तो इतना टाइम क्यों लगा रहा है मेरा?
Nimekupatia wiki moja, unaletea pesa zangu, mimi sitaki mchezo.
2 दिन के अंदर।
Mtazamaji, kuna kimoda, kuna jamaa kwa jina la Devil Armstrong. Kumbe jamaa wetu ako na deni yake 10 lakhs. 10 lakhs mtazamaji ni lakhs ni pesa za India.
ना हाँ अक्सर
Kwa hivyo jamaa anaitwa Devil Armstrong ananidai pesa 10 lakhs. Ina maana kwamba amenipatia wiki moja niweze kutafuta pesa na kisha hatimaye niweze kumpelekea. Nisipofanya hivyo amesema kwamba ataniua. Sasa akaulizwa hiyo pesa kulienda aje? Akasema ya kwamba kuna wakati mmoja nilikuwa kwa mambo yangu ya gaming, online gaming. Na kumbe kunacho kipi, kuna Morera na ambaye alitaka mchezo fulani. Unaona? Sasa akaniuliza atafanya aje aweze kupata hiyo game. Nikamwambia kwamba inafaa aweze kununua hiyo game ni shilingi ni 10 lakhs, 10 lakhs, unaona? Kwa hivyo kijana akatuma pesa style kama hiyo, unaona? Kijana akatuma pesa. Kutuma pesa hiyo game hakupewa. Kumbe mtazamaji ilikuwa scam.
No.
Sasa jamaa alikamatwa. Wewe ndio ulinidanganyisha nikatuma pesa za anko yangu 10 lakhs. Kwa hivyo tumekuleta hapa uweze kulipa pesa.
10 lakh.
Kai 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 10 lakhs baba dai. 10 lakhs zote ukadanganya mtoto akalipa pesa na kumbe ilikuwa scam.
इसके
Baba dai sio mimi. Nani huyo? Brother yake Paul Yenga. Brother yake Paul Yenga.
पसंद नहीं
Mtazamaji akako wiki p ni brother yake Paul Yenga. Anaitwa Devil Armstrong. Mtazamaji, just imagine mtu anaitwa Devil. Devil.
इसकी गर्लफ्रेंड को उठाकर
Wewe. Sasa hii ni mtoto mdogo ulichukua pesa zake ukamdanganya ati game iko ya 10 lakhs. Hapo jambo yenye nafanyanga wa. Ngoja ngoja ngoja.
मैंने जानबूझ के ऐसा,
Hapana, nipatie time nitafute pesa nitakupatia. We, hebu muoneshe wewe unafanyanga watu. Ngoja kwanza. Unajua mimi napiganga watu.
10 lakh रुपए
Kuna jamani nilipiga, mtazamaji anakuanga fighter.
तब तो तुझे
Huyu Devil Armstrong anakuanga fighter.
मैं तो बस
Sasa bari msinipige bari, wacha niende nikatafuta pesa nipatieni wiki moja, nitafuta pesa alafu nitawaletea pesa 10 lakhs zenu ambazo mnasema. Baba niambie huyo mtu. Unajua mimi nauanga ni watu wangapi nimeua? Uliza hata hiki kijiji kinajua. Ni watu wangapi nimeua? Shingo tu moja tu.
तू मर जाए।
Hiyo utakuwa umeenda. Sasa mtazamaji alikuwa anaelezea rafiki yake ni deni ya nani ako nayo.
भाई कितने रुपए हुए?
Ako na deni ya watu na ambao ni wabaya sana tena zaidi. Anaitwa Devil Armstrong. Wow.
क्या मेरा तेरे पे निकलता है ना भाई, बाकी जमा करो ना
Sawa sawa, alafu kisha mtazamaji nyakati za jioni jioni akarudi manyumbani. Sasa kurudi manyumbani akapata watu wamesononeka sele kama hii. Kwanza anko yake akauliza anko yake, mbona unalia?
मामा।
Anko yake akasema kumbe alikuwa na watch movie hapa na yeye akakuwa side ya magaidi.
Sasa magaidi wakauawa. Kwa hiyo sasa watu wake wenye waliuawa hivyo, yeye akaanza kulia.
तो बहुत
Mimi nilikuwa na watch ka movie hapa na nilikuwa zaidi ya magaidi. Sasa magaidi wameuawa ndio maana nalia. We, sasa magaidi wakiuawa nalia kwa dini? Si magaidi nafaa wauawe. Kai, walikuwa watu wangu. Mbona sasa wauawe?
ध्यान से देखिए ना, आपका शक्ल वहां पे हाँ।
Sasa hapa kuna baba yake naye. Mtazamaji, baba yake yeye wanga anakaa style kama hii. Babake nimekwambia kwamba babake anaitwa Sekar, unaona?
भी ये
Babake anaitwa sio Sekar, anaitwa Ganesha.
एक बात बता कि तुझे
We, hii simu yangu inasumbua bana. Kuna kitu fulani wamenitumia hapa, app fulani kukopa pesa. Naenda kukopa pesa wanipatii.
छोड़ने वाली। हाँ।
Jamaa akamwambia ni scam bwana, waache vitu online ati pesa ati money ati lenders watakupatia pesa, hakuna kitu kama hiyo. Jamaa mzee alipata hapa basi kwa internet mahali wana advertise kwamba kuna pesa. Ukiapply pesa unapata. Jamaa akaweka vitu, akaweka namba, akaweka majina zake, ID akatuma, lakini wanamwambia kwamba ako CRB. Sasa akashindwa CRB anafanya nini huko? Lakini mtazamaji, nikwambie tu mapema mapema, ile bidhaa ambayo mtu aliweza kuitoa pale kwa kisima, wakati ambapo aliweza kuja hapa, alipata ameleta hapa manyumbani, unaona? Alipata ameleta hapa manyumbani. Sasa akashindwa nani ameleta. Sasa akarudi fast fast akakuja kwa kisima kuangalia kama zilikuwa mbili ama ni ile ile tu moja. Mwanzo aliipata kwa nyumba. So anakuja kuconfirm hapa. Yenye aliweka hapa bado iko. Lakini sasa makosa ni kwamba kufika hapa akapata hakuna kitu. Wala yaje. Alipata hapa hakuna kitu. Kwa hivyo akajua fast fast ile bidhaa ambayo ilikuwa hapo upande wa kwa hii kisima ndio ile ile ambayo iko pale manyumbani. Mtazamaji, ile bidhaa ilianza kumuonesha ndoto mbaya. Ile bidhaa ilianza kumuonesha ndoto mbaya. Kwa hivyo sasa fasta fasta akatafuta jamaa ambaye wanga ana interpret dream, mtu ambaye anaelewa mambo na dreams, unaona?
Hello. Ezhumalai sir. Yes sir, मेरा नाम केपी है। मुझे
Ya, aliweza kutafuta jamaa ambaye anaitwa Exhaust Azimulai. Exhaust Azimulai, mtazamaji, inasemekana kwamba yeye ni mtu ambaye amesomea ndoto. Kwa hivyo akamwambia kwamba mimi kuna kitu ambacho kinanisumbua. Nilienda mahali nikapata bidhaa kama hii. Kuchukua hii bidhaa, sasa tangu nipatana hiyo bidhaa naona ndoto mbaya mbaya. Sasa mtazamaji, huyu Exhaust akamwambia kwamba aweze kumtumia picha ile bidhaa. Unaona? Akamwambia aweze kumtumia picha.
सपना अपने से दूर रख।
Sasa baada ya kuweza kutumia picha akasema kitu kama hicho kinakuanga bidhaa na ambacho kinaitwa Dream Catcher. Mtazamaji, hiyo bidhaa inaitwa Dream Catcher. Na sasa hii Dream Catcher inasemekana kwamba ni laana. Ni laana na ambayo watu wa zamani waliweza kuweka kwa hiyo bidhaa. Kwa hivyo na inasemekana kwamba hiyo laana ukiweza kuchukua tu kasehemu kamoja tu tuseme inakuanga na fedha mtazamaji, mabawa.
लाए हो
Ukichukua bawa tu moja na ambayo iko kwa hiyo laana, ukuzisha na mwili, basi wewe taabu zitaanza kufuata na tena utaanza kuona ndoto na ambazo ni mbaya, unaona?
हाँ।
Jamaa akakumbuka alichukua hapo basi mabawa kamoja akakakusisha kwa mapua.
कहाँ पास हो गए।
Akaambiwa sasa basi uliharibu. Mwanzo hiyo bidhaa ni bidhaa ambayo imelaaniwa na sasa inasemekana kwamba mtu yeyote ambaye ataweza hapa basi kuchukua sehemu yake moja na kuhusisha na mwili, yeye ataanza kuota ndoto mbaya, kuona vitu mbaya, kuona mashetani, mashetule na kadhalika na kadhalika. Walala yaye. Sasa jamaa akiendelea na mambo yake na game, online gaming venye amezoea. Na mtazamaji unasikia kwamba hiyo bidhaa ambayo aliweza kuichukua pale ni laana. Alilala na kisha hatimaye ikamleta sehemu kama hapa. Unaona?
ये कौन सी जगह?
Iliweza kumleta sehemu kama hapa, sehemu na ambapo hapa basi kuna palace, kuna chumba, kuna bungalow hapa. Sasa akashindwa basi. Mwanzo mtazamaji, ni wakati wake wa kwanza hajawahi ota ndoto kama hii. So akaona hapa ni kama Mungu amemuonekania, amempatia nyumba. Haya ya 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 ya. Sasa hii nyumba itakuwa yangu, wacha niingie ndani. Hii nyumba itakuwa ni yangu, nitafuta watoto, nitafute bibi, tukae hapa ndani. Sasa jamaa akajisunda upande wa ndani. Cheki maneno.
घर में
Wololo yaye. Hello, kuna mtu hapa ndani?
आखिर ये
Lakini hakuna mtu. After all this is home, hapa ndo mahali ambapo nitakuwa nakaa, nimechoka kukaa na anko huko ananisumbua sana. Jamaa akasema kwamba amechoka kukaa huko na anko huko manyumbani kwao ni masikini. Sasa hapa basi kama ameleta sehemu kama hapa, sehemu na ambapo nyumba inavutia hivi sasa, akasema kwamba mimi nitakuwa nakaa hapa. Na mtazamaji, kuna msemo na ambaye inasemanga chochote king'aacho si dhahabu. Chunga sana. Chunga, itabidi jamaa aweze kuchunga na achunga sana. Kidogo hivi kuna kitu ambacho kiliweza kupita hapo upande wa nyumba. Kuna kapitani ambako kalipita hapo upande wa nyumba mbio. Halo? Toka mtazamaji. Vitu zikaanza kufanya kujifanya zenyewe hapa. Vitu zinajishtua, maji inajiwasha, taa zinajiwasha.
Ayaje. Yaani mtazamaji, ina maana kwamba switch inaenda on off on off. Akasema pande huku upande wa juu aona huku kunaenda aje. Akasema anaweza enda enda hivi apata hapa kuna kademu hapa. Apata hapa ka queen. Mwanzo mtazamaji, inasemekana hapa wafalme na walikuwa wanakaa hapa. Kidogo hivi. Haya. Akapata hapa kuna mshosho, kuna nyina mkweru. Mtazamaji alikuja hapa kisha kwenda kutoka upande wa nje, mlango ikafunga. Wololo yaye. Ayaye, ui. Mungu. Tafadhali Mungu nitoe hapa. Sasa mwenye alikuwa anasema kwamba anafurahia kukaa hapa ni kwake. Akaanza kuomba sasa atoke hapa. Kwenda kutambaa tambaa, mtazamaji akapata hapo kuna nyina mkweru. Kuna nyina mkweru anakunywa uji na nyama. Na nyama na ambaye anakula ni ya binadamu. Cheki maneno. Anakunywa uji na nyama. Alafu akaangalia upande mwingine akapata mwingine analamba aswiti na mapua. Uwe. Cheki maneno. Hapa mtazamaji kuna maneno style kama hii. Yaye. Hapa kuna mtu nyina mukweru. Hapa kuna nyina mukweru ambaye analamba switi na mapua. Chunga sana. Kidogo hivi akaanza kuona hapa basi vitu na ambazo sio za kawaida. Akaanza kuona vitu na ambazo, cheki huyu mtazamaji ni mchongo lakini una smile. Just imagine mchongo lakini una smile. Chunga sana, chunga sana, chunga sana wewe KP. KP itabidi uweze kuchunga mwanzo hapa. Itabidi uweze kuchunga na uchunge sana tena zaidi. Akapata hapo kuna mwingine mshosho mwingine. Kuna mshosho na ambaye anavuta bangi. Kidogo hivi, chunga, chunga sana, chunga sana. Sasa mtazamaji kidogo hivi tena taa zikaanza kuminyoka minyoka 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 style kama hii. Chunga sana. Taa zikaanza kujiwasha, zikijizima. Kujiwasha, zikijizima. Wewe tafadhali nataka kuenda nyumbani. Mimi sitaki kukaa hapa. Anaambia nani sasa? Mtazamaji, kidogo hivi. Oh, wa! Akaamuka. Aliamka mbio. Aliamka mbio sana. Mwanzo aliona hii ndoto akiendelea kukaa hivyo, mazee itammaliza. Lakini alianza kudai kwamba yeye tangu azaliwa hajawahi ona ndoto kama hii. Mbona anaota ndoto za ajabu ajabu kama hizi, unaona? Mbona anaota ndoto za ajabu ajabu kama hizi? Kwa hivyo sasa aliweza kuja kwa hiyo dream catcher. Kuna kadoli hapa kanaitwa Vododoli, Vododoli. Mtazamaji, dream catcher nimekuambia kwamba iko na kadoli na ambako kanaitwa Vododoli. Sasa yeye aliweza kuona achukue hiyo bidhaa arudishe sehemu na ambapo aliweza kuitoa. Unaona? Aliweza kuona achukue hiyo hapa basi hiyo dream catcher airudishe hapo hapo. Akairudisha.
आज का video
Sasa nako pande mwingine mama naye anasumbua YouTube.
सब लोग रेडी है?
Sasa leo niko na dance hapa, niko na madancers na ambao wamebobea katika udansaji. Sasa leo nataka tudansi hapa tupate views mingi.
पापा शाम को वापस करता हूँ।
Lakini upande mwingine nako mtazamaji mwetu alikuja kisha hatimaye akaambia mzee, mzee, nataka petrol.
Fine मार।
Kijana, sasa mimi nikupeka skuta tena nikupatie petrol baba. Si ufanye kazi kama vijana wenzako upate petroli ama tembea kwa mguu.
क्या पापा?
Siwezi tembea kwa mguu mzee, siwezi tembea kwa mguu.
Girls ऐसे
Haya, tudansi tudansi. We, hapa mtazamaji kwambia kwamba basi mama Lakshmi. Lakshmi amekuja hapa na selection ya mabesta na ambao anataka hapa basi wadansi na kisha hatimaye wakirecord style kama hii. Mwanzo mkamwambia kwamba yeye ni internet influencer. Yeye anatafuta views, anatafuta subscribers kwa njia zozote zile.
Eating sugar no papa.
Sasa kidogo hivi jamaa aliweza kupigia a therapist fulani ambaye anaitwa Dr. John.
Yes papa.
Dr. John. Dr. John mtazamaji, ni wale watu ambao ni sample ya waganga, sample ya watu wa kuona, sample ya watu ambao wanaonanga ni kama wanajua kila kitu. Unasema aje? Mimi ni Dr. John, mtu ambaye anaonanga kila kitu.
नहीं हूँ
Lakini jamaa aliweza kumwambia kwamba mimi niko na shida hapa. Shida gani? Sema shida ambayo uko nayo nikusaidie. Sema shida ambayo uko nayo nikusaidie. Akamwambia kwamba mimi kwa siku mbili ambazo zimepita silali.
नहीं आते हैं doctor.
Kuna kitu na ambacho niliweza kuokota hapo basi kukitoka kwa maji kwa kisima. Kutoka kwa kisima kinanipatia ndoto mbaya. Akaambiwa kaa hapa, kaa hapa sasa mimi nataka nisoma akili yako nijue ni kitu gani hicho.
ठीक है ना? देखो
Baku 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 kara kapa kacho kala karo kapa cha cha kapara.
तो सो
Dr. John mwenyewe, mimi nimejua shida yako.
जाओ पहने का कि नहीं समझ
Shida yako ni kitoko sana.
जाओ।
Wewe unaitwa daddy. Bas, yeah, shida na ambayo uko nayo najua sasa.
की उम्र में आप क्या कर
Sasa shida na ambayo uko nayo ni shida. Uko na shida. Dr. John, ni shida gani niko nayo? Mimi ni Dr. John, paka na kacha. Uko na shida.
ठीक है।
Shida ambayo uko nayo ni shida. Na sasa juu ni shida, ni shida kubwa sana.
मैं ना बस में
Bibi leta Dr. Jody. Niambie ni shida gani hiyo? Mwanzo mimi nataka kulala. Ni kila wakati nikilala naona ndoto mbaya, eh?
Doubt था, तुम यही बोल।
Sasa shida ambayo uko nayo ni ndoto mbaya.
उम्र
Hiyo ndio shida ambayo uko nayo. Ukilala unaona ndoto mbaya. Hiyo ndio shida ambayo uko nayo.
Film देख के टॉयलेट में।
Sasa wewe ukitaka vizuri wacha kulala. Kai, sasa nitawacha acha kulala. Lakini akaandikiwa mtazamaji hapa basi, jamaa kama andikia ati madawa. Enda kwa chemistry upewe madawa hizo. Mwanzo naona kama uko na psychological problems, kwa hivyo
निकलता हूँ।
हाँ।
enda hapa basi kwa chemistry upewe zile madawa ambazo nimekuandikia. Bibi kama Dr. Jody paka naka na pata.
तक
Hiyo shida ni kubwa sana. Bibi siwezi nikasolve.
लग रहा थोड़ा दिमाग।
Hiyo shida ni kubwa. Kora. Mtazamaji, Dr. Johnny alimuenjoy mwanzo. Yeye aliona hiyo shida ni kubwa sana. Kwa hivyo yeye akanawa akaona pana yeye aweza hapa basi kusolve shida kama hiyo. Lakini jamaa wetu kufika manyumbani,
यहाँ पर वापस कैसे आ गया?
aliweza kupata hii bidhaa hapa, akashindwa itakuwa aje hii bidhaa imerudi hapa. Na yeye mwenyewe anakumbuka vizuri sana tena zaidi, alirudisha pale kwa kisima. Unaona? Oye. Kavododo kanamwangalia, kavododo kanamwangalia, kanamtazama style kama hii. Kavododoli kanamtizama style kama hiyo. Sasa akashindwa, akigusa hapo aliambiwa asiiguse. Kwa hivyo akaona afunike na nguo, akaifunika design na style kama hiyo. Unaona?
वो वास्तव में वही विषय में
Akaifunika style kama hii. Na kisha tena akakumbuka mambo ambayo hapa basi Exhauster Ezmulai alikuwa anamwambia kwamba hiyo ni laana. Ni laana ambayo kuweza tu kuigusa hivi hapa basi itakuwa inakusumbua. Kulala indawa. Akarudi huko. Mtazamaji, hii laana, hiyo bidhaa haitakingi ulale.
मेरे साथ।
Mwanzo tu wakati ambapo aliweza kuigusisha na mwili hivi, wakati tena ambapo aliweza kuigusisha na mwili hivi ikagusa mwili wake, basi hapo tu ndipo mahali ambapo shida zilianzia. Atafanya nini wala atatenda nini? Aliona macho ya paka. Oye, aliona macho ya paka hapa. Kwenda kuchomoka, mlango ukafunga. Mtazamaji, ni papo hapo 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 tu. Just imagine unaota ndoto kila siku, siku nenda ni ndoto moja, bwana ambapo unaotea mtazamaji ni hapo hapo, chumba ni lile lile, vitu ambazo naziona ni zile zile. Mwanzo mtazamaji, nikwambie tu mapema mapema, hapa ndani kuna maspirit, kuna maghost hapo upande wa ndani. Hapa kuna maghost. Mtazamaji, kama hujawahi ona ghost, sasa leo utaona ghost. Utaona ghost. Kana hivi, alale yaje. Alikuswa na ghost. Hapa kuna mashetani. Kuna shetani ambaye aliweza kumgusa staili kama hiyo. Sasa cheki. Jamaa anatoroka na aendi mahali. Akitoroka akienda huku anajipata tu hapo hapo. Akienda anajipata hapo hapo. Cheki maneno. Akitoroka akienda huku anajipata hapo hapo. Akirudi huku anajipata hapo hapo. Atafanya nini? Atafanya nini? Wololo yaye. Atatenda nini wala atafanya nini? Kwa hivyo sasa aliweza kuenda hivi akaona hapana. Juu sasa hapa ndipo sehemu na ambapo kila wakati anaota tu, kila wakati akiota ako hapa hapa. Sasa ni achunguza aone hapa ndani ni nini hasa ambacho hapo upande wa ndani. Unaona? Sasa aliona the only way ni kuweza hapa basi kuangalia ni kitu gani ambacho kiko hapa upande wa ndani kinamuuzia woga style kama hii. Sasa taa zikaanza kujiwasha. Chunga sana. Taa zikaanza kujiwasha. Taa zikaanza kujiwasha. Cheki maneno. Taa zilianza kujiwasha. Oye. Kidogo hivi kwa miguu zake mizizi zikaanza kumea. Ina maana mtazamaji hawezi tembea. Hawezi tembea. Riswa, riswa, riswa. Kusema riswa. Kusema riswa akafunguliwa serikali. Mtazamaji, mwanzo kwa shida kama hizi tu kitu ambacho kinaweza kukusaidia ni maombi. Hasa mtazamaji, kama hizi mtu kuomba mahali kama hapa utaona taabu. Sasa fasta fasta akaanza kufunga milango, akaanza kufunga milango, akaanza kufunga milango, akaanza kufunga milango. Wa! Wololo yaje. Maskini wa Mungu. Akaanza kuomba, akaona hapa kuna kajisanduku, aingie ndani, akasema hapana. Nikiingia hapa ni kama nitakuwa nimekufa. Sasa sisi nikaingia. Alikuwa anataka kujificha kwa sanduku mtazamaji, lakini akaona akijificha hapo ni kama atakuwa mfu. Unaona? Kwa hivyo akaogopa kabisa, akasema riso kabisa. Oye, nitafanya nini? Kai Mungu. Mungu nitoe tu hapa.
Nitoe tu hapa nitaenda kanisani. Hata sadaka nitatoa. Ukinitoa tu hapa Mungu nitaenda kanisani, nitatoa sadaka, sitachokoza mtu, sitatenda dhambi. Mtazamaji, mahali kama hapa mtu anaombanga akitoka tu hivi atakuwa mtu mtakatifu, atakuwa mtakatifu. Sasa jamaa naomba tu akitolewa hapa tu na Mungu kweli, atakuwa hata pastor. Kidogo hivi akaanza kusikia masauti. Akaanza kusikia tung tung kurung kutung kurung tung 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 kurung kutung. Wewe kidogo hivi shindwa, kiswa. Wa akaamuka. Akaamuka. Sasa fasta fasta akapigia daktari.
KP बात कर रहा हूँ sir.
Akapigia Azimulai akamwambia Azimulai, sasa mimi venye tumefikia, ai bana, imekuwa wazi.
मैं
शांति से पूरी बात बताओ।
Sasa naota ndoto moja na sitoki hapo.
उसी में फंसा रहता हूँ सर। और वो
Sasa sijui nitafanya nini? Mwanzo kila wakati nikienda kulala, naota ndoto moja na mahali ambapo naota ni hapo hapo tu. Lakini pale kwenye ile chupa na ambayo niliona kuna mambo na ambazo kuna mashetani. Mimi naona mashetani.
बात
Lakini akaambiwa hapana, ni dream catcher na ambayo iliweza kushika. Hiyo ni kitu ambacho kilikuwa cast.
एक ही रास्ता
Kwa hivyo wakati ambapo unalala kina ku drive, kinakupeleka mahali kama hapo, kinakupeleka into
इस
a dream world. Na hiyo dream world msemaji, ndio maana anaona zile mashetule. Unaona?
शुरू कर दी। क्या है सर, ये तो सपना ही है ना? सपने में
Lakini utamwambia kwamba there is only way. Kuna njia tu moja na ambayo tuweza hapa basi kuepuka na mambo kama hayo. Lakini sasa hiyo njia itabidi sijaijua saa hii, lakini mimi najua kwamba nitafanya utafiti hadi niweze kupata namna na ambavyo utaepukana na hizo ndoto.
आज
मैं गिर गया सर। सच में मुझे चोट लगी थी, वो यहाँ सर पर।
Na akaambiwa na akamwambia kwamba unajua shida ni kwamba nikiwa kwenye ile chumba nilianguka. Na ajabu ni kwamba baada ya kuanguka kwa ndoto, in the real world damu inatoka.
या
Akaambiwa sasa iko hivyo. Hiyo dream catch inafanya in a way that ukiota ukikufa huko pia in the real world utakufa. Oye.
Sir
Na hata shati ambalo alikuwa amevalia mtazamaji imeraruka raruka.
सपने में जो फट गई है sir.
Unaona? Hiyo shati imeraruka raruka. Alimwambia hata shati imeraruka bana.
चाहता हूँ sir.
Mwanzo shati imeraruka.
Okay,
Akamwambia ni hivyo.
मैंने बताया था ना ड्रीम की, उसका संबंध तुम्हारे सपने से होगा ही होगा। सपने में
Sasa mtazamaji iliweza kubidi aweze kuja physically sehemu na ambapo huyu Azimulai alipo. Nikwambia Azimulai yeye ni watu na ambao wanga wanaangalia mambo na ndoto. Ukiota ndoto mbaya ama basi ukiwa na shida ama basi psychologically, yeye ni mtu na ambaye wanga anakusaidia na kuweza kustudy na kujua shida ni nini.
तुम्हारे साथ
Sasa aliweza kuja na kisha hatimaye akamwambia hiyo ni dream catcher. Na hiyo dream catcher iliundwa na mtu na mganga fulani. Kwa hivyo iko na mambo mingi sana. Na sasa hapa inafanya kazi na wewe tukilala inakupeleka kwa dunia na ambayo wewe mwenyewe ulikuwa unaona.
आत्मा को तो आवाज मत करना। All the best.
ऐसा
Sasa kamwambia kitu ambacho utafanya ukienda basi kulala, uanze kuota, usipige makelele. Mwanzo ukipiga makelele wazazi wako watasikia. Sasa ni wewe mwenyewe uweze kujua namna na ambavyo utaweza kufanya. Wa. Sasa kidogo hivi wololo yaye akina Devil Armstrong.
इंतजार कर रहा है,
Na mtazamaji kumbuka aliweza kuambia kwamba mtu yeyote yule asiweze kugusa ile bidhaa.
हफ्ते का टाइम हो
Sasa akina Devil Armstrong mwanzo wao ni watu ambao jamaa kuna deni yao walikuingilia. Basi nishike miwani katenje. Acha nijipige. Wewe mimi mchika, kubavu mimi, kubavu mimi, mchika mimi.
भाई
Unajua nimejitusi kwa nini? Kwa sababu nimekuweka sana. Ilifaa nikuwe nimekuua.
बेचारा।
Mimi nataka deni yangu ama tunaharibu kila kitu ambacho kipo kwa nyumba. Sasa mtazamaji, wakaona njia rahisi ya kuweza basi kumwadhibu jamaa wetu, hata kumpiga ni kuharibu tu.
पसंद कौन सा?
Sasa wakaona waharibu vitu zake. Unaona?
क्या बात है, क्या बात है।
Ngang kama hiyo, wakakanyakia chini sala kama hiyo, unaona? Wakakanyakia chini sala kama hiyo.
भाई
Basi, baba sasa tutaharibu hii nyumba yako, tutaharibu vitu zako hapa ndani. Juu hutaki kulipa deni.
रहो
Ah, bro, ngoja nikuoneshe. Hebu shika hii.
माँ को
Hii sasa ni kitu ya maana sana, lakini juu ni ya kitu ya maana.
कब तक तुम लोग ये घड़ी और कप देते रहोगे यार? अरे टूटेगा,
Wewe unanipika mkuu kumbavu wewe.
तोड़ता ही क्या?
Unatoka wapi wewe? Unanipika mkuu kwa nini? Lakini mtazamaji jamaa wetu naye anaomba tu wasiweze kugusa hiyo bidhaa. Wasiguze. Na mtazamaji unajua anawasaidia, lakini wanaona ni kama ni mchezo.
सेंटिमेंट की चीजें
Hadi msishike hii. Msishike hiyo bado. Leta hii kitu hapa nini?
तो इस
Ah, sasa hii ni kitu gani? Kakitu kaujia. Jamaa kafanya a one very big mistake mtazamaji. Akatoa kama baka moja, akacheki, akatuka ile kama ina kisha akakapuliza. Wa, kale kama bawa kakaanguka kwa katenje.
बादशाह भाई को
Babare, unajua umefanya makosa kubwa sana. Makosa gani? Kumbe hii kitu kama unapenda, tumemweza. Tumeweza yeye. Katenje tumeweza yeye. Huyu mtu ako na deni yetu lakini hataki kulipa.
पैसा देगा।
Sasa babare, tumekuharibia vitu hapa lakini hata hivyo tunakupatia wiki moja Utupatie pesa zetu.
वसूल किया जा, ठीक है माम।
Lakini mtazamaji, wangejua tu makosa ambayo wamefanya, hawangefanya kitu kama hicho. Sasa jamaa wetu akajua hapa wamefika watu watatu na ambao watakuwa naona hiyo ndoto.
हाँ, sir पर चोट कैसे लगी?
Asante sana.
वो फिसल गया माँ।
We, ni kila wakati mbona unakaa wasiwasi hivi? Unajua mtazamaji, mama ajui.
आप पहले
Akamuuliza mbona umeumia? Jamaa akasema kwamba nilikuwa na mobu hapa hivi na ikateleza nikaanguka chini paka.
भगवान
Kuanguka chini paka sasa ikawa sasa mimi niko na shida sana.
कहा वो सच निकला।
Lakini hata hivyo mtazamaji, iliendelea kisha hatimaye akapigia hapa basi huyu Johnny, Dr.
और नहीं
Johnny na ambaye ni therapist anajifanya yeye ni mganga lakini sio mganga. Akamwambia kwamba Dr. Johnny, uliniambia niende ninunue madawa. Nimetumia zile madawa lakini hakuna tofauti na ambayo napata.
Warning कर रहे हो क्या?
Sasa Dr. John akamwambia sasa kile tutafanya, kuja na ile bidhaa nione ni kitu gani hicho.
ये है
Oye. Sasa Dr. John akaletewa hii dream catcher.
Actually मेरी प्रॉब्लम है doctor.
Hii kitu na ambacho kinaletea taabu. Tangu nikokote hii kitu kinaletea taabu. Ah, hii. Ah, wewe usitoe hiyo akatoa.
बुड्ढा भी टांगा है,
Sasa hii ni kitu gani? Mimi kama mganga wa waganga, tumia akili ndugu yangu. Akili situmii.
खत्म हो गया ना, ठीक है।
Unataka kusema situmii akili? Hii kitu wache nikae na hii kabidhaa kamoja hapa, nijue ni kitu gani haka.
Hello भाई,
Jamaa akatoa mtazamaji kama baka moja, akasema akae na hapa afanye utafiti.
आप कब सुनेंगे? मैं
Lakini mtazamaji alikuwa anafanya a one very big mistake.
समझा हो जाने के सकता
Alikuwa anafanya a one very big mistake. Na kwa upande mwingine akina Devil Armstrong wanateta.
Idiot.
Wanateta mwanzo wao wanataka pesa zao. Hawataki kujua. Lakini siku nenda siku rudi, jamaa wetu tu punde anapolala anajipata mahali kama hapa.
मैं सो
Kwa hivyo baada ya kuweza kulala hivi, akarudi papo hapo.
Doctor और टेबल क्यों नहीं रहे?
Wa!
इसकी चाबी कहाँ होगी?
Sasa ni kutafuta tafuta, mtazamaji aliweza kuambia kwamba kuna kina ambayo inafaa aweze kutafuta hapa ndani. Akipata ile key, hiyo kina ndio na ambayo akipelekea hapa basi Exhauster Zimlai anaweza kumsaidia. Lakini akiwa kitafuta tafuta, akiwa kwa ile harakati ya kutafuta tafuta ile key, achunge sana, achunge sana tena zaidi. Kidogo hivi akafungua mlango akaenda upande wa pili. Kuenda upande wa pili, mtazamaji akapata hapa basi taa zimewaka. Akapata hapa basi kuna mtu ambaye alikuwa anakula ugali na akawacha. Na right on time ndio hii hapa Dr. John.
अरे बाप रे,
Dr. John akashindwa hapa ni wapi?
चला जाता हूँ।
Kumbe mtazamaji, Dr. John amekwambia kwamba baada ya kuweza kuchukua ile mabao moja iliweza kumwathiri. Sasa pia yeye amekuja hapa kwenye hii palace. Wa! Amekuja hapa kwenye hii palace. Na sasa ujinga ni kwamba mtazamaji, baada ya kuweza kufika hapa. Na mtazamaji pia akina Devil Armstrong wako hapa.
दूंगा मैं।
Akina Devil Armstrong wako hapa akiwa na Katenje ndio hao hapa. Washafika hapa. Alafu mtazamaji ndio Dr. John. Dr. John sasa amestaajabu ya Musa amejipata hapa kwa palace wakiwa hapa basi Devil Armstrong, Katenje na jamaa wetu KP.
कोई भी नहीं है। हाँ
Bas. Kidogo hivi jamaa chunge. Devil Armstrong. Jamaa alipigwa kofi ya manyungurusi. Jamaa alitandikwa kofi ya manyungurusi na shetani. Gosi mtandika kofi ya manyungurusi. Devil Armstrong, chunga sana. Chunga sana, hapa kuna mashetani. Kuna shetani kama hii. Chunga. Chunga. Akafunikwa. Mtazamaji, sasa imagine mkono ya kigosti venye imeoza hivyo. Jamaa ameshoka kwa mapua. Ai, sipumui. Sipumui jamaa. Shetani ni waje sipumui. Ghost enda riswa. Riswa. Sasa mtazamaji, wakati ambapo anaongea mambo yote kwa ndoto, in the real life anaongea. Na mama ako hapo. Sasa mama akasikia jamaa akiongea. Mama akasikia jamaa akilia, akamwamsha.
बेटी तू उधर क्यों?
Mtoto wangu. Nini baya? Ni ndoto. Aje, nipate maji nikunywe. Mama ajui. Mama ajui. Mtazamaji, mama ajui kitu na ambacho kinaendelea.
ले
Mama ajui kitu na ambacho kinaendelea.
हम की बात बताऊं, कुछ लोग
Kijana, kulala pia unachoka. Unakunywa maji kwa nini?
डालते हैं फिर थाली
Wewe, nimewaambia hiyo miwa mkate vizuri. Jamaa. Mtazamaji, kumbe jamaa anakuanga tajiri kiplani.
ये जाइए।
Yeye wanga anazungumza tu na simu watu wakifanya kazi.
ना मुंह देखो।
Basi.
ए
Sasa jamaa wetu naye mtazamaji akakuja hapa kisha jamaa akachukua maji. Huyu naye akashika pasi kimakosa. Mkono yangu. Mkono yangu bwana. Mkono yangu.
कहा था ना, मैं मान नहीं रहा था ना।
Oh yeah. We, baba dai, kulienda aje?
Hata mimi sijui. Unajua mtazamaji, nataka kuambia. Hata hujui namna gani bwana? Eh? Wewe unajua historia, niambie. Kijana niambie. Unajua mimi ni daktari, mimi ni mganga, lakini sasa hii mambo imenishida bibi. Hata sielewi ni nini kinaendelea. Sasa mimi nitajua aje? Sio ni mganga, inafaa ujue kitu ambacho kinaendelea. Hata mimi nilikuwa na hiyo shida, nikaanza kuota niko mahali kama hapo. Sasa ni vizuri hata wewe pia wewe at least umekuwa hapo tukakuwa na wewe. Sasa inafaa ujue shida ni nini. Ukijitibu pia mimi nitakuwa nimejitibu.
कभी
Sasa kidogo hivi mtazamaji nao kina hapa basi Devil Armstrong akafika.
ऐसी कर
We, hapa ni wapi tulikuwa? Eh? Unajua sasa chumba ni mzuri, lakini sasa shida ni kwamba zile mashetule, zile vitu ambazo zilikuwa zinanitisha zile ni vitu gani? Niambie hata mambo na dini, hata sitaki mambo na pesa saa hii. Nataka kwanza tushughulikie hili jambo, tusaidiane.
ऐसे तूने कितने लोगों को फंसा
Daktari, unajua sasa hapa hawa watu wanataka niwaambie ni kitu gani kinaendelea na mimi sijui.
है ना?
Eh, tunataka utuambie. Eh, unajua mtu kama mimi Dave Armstrong, unajua mimi ni kichabu, ni mtu mbaya sana. Sasa niambie hapo ni wapi?
कौन सा हूँ?
Deja
Mwanzo silali. Kila kidogo tu nikilala hivi sasa naanza kuota ndoto mbaya.
ओहो,
Sasa uko na ngapi nikwambie?
जो सपने
Sasa uniambie na hata wewe mwenyewe ulikuwa huko. Eh? Cheki hii mkono hii, hii ni kofi ya shetani hii. Hii ni kofi ya ghost. Wa wa wa. Unacheki kofi ni mbaya. Hebu angalia mkono wako. Ai, hata mimi alinikonga hapo kwa nini? Ah, ya kwa elbow. Oh. Ah.
ये बात क्या कर रहे हैं? देखा
Sasa nitafanya aje manyungurusi yangu pale ndugu zangu? Nitafanya aje manyunguru zangu?
पहले मुझसे
Sasa mimi kama daktari kesho ukuje nitajua venye nitakusaidia. Ah, asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu.
Problem solve नहीं
Baba hii, msiambie mtu kitu ambacho kinaendelea. We, kitu gani hicho? Ah, we, unataka kumwambia?
आया
Unataka kumwambia na mimi hujaniambia, inafaa uniambie mimi kwanza.
के बाद देखें।
Baba hata mama na deni, ngoja kwanza, wache deni kae, tushughulikie shida kwanza. Unaona sasa ndugu yangu, unaharibu. Unaharibu. Lakini hata hivyo mtazamaji, kumbe ilisemekana kwamba kuna hii manzi na ambaye anaitwa jina lake kamili anaitwa Regina Cassandra, lakini jina la sinema anaitwa Doug Davis.
आराम से
Mtazamaji, Doug Davis naye kumbe inasemekana kwamba yeye ni manzi na ambaye ana deal na paranormal, yeye ni paranormal investigator.
बेटी पर भूत
Yeye ni paranormal investigator. Mtazamaji, paranormal inamaanisha kwamba vitu na ambazo sio za kawaida. Ana deal na vitu na ambazo sio za kawaida. Mwanzo hapa kuna manzi na ambaye ako na mashetani. Unaona? Sasa wazazi wake wamemleta hapa kwa huyu Doug Davis. Anaitwa Doug Davis. Ina maana mtazamaji anatenda vitu kama nguvu za giza, mashetani, magosti, mavinyana mukweru, vinyamuna ambazo zimeharibika kichwa na kadhalika na kadhalika.
doctor
Sasa hapa ndipo sehemu na ambapo vile vile pia jamaa wetu amekuja. Mwanzo anataka kujua shida na ambayo ako nayo itaisha lini na ni nini hiyo.
Dream catcher
Sasa mtazamaji, kumbe huyu Doug Davis huyu anafanya kazi na huyu Exorcist Azmulai.
तांत्रिक बोला था ये तो
Anafanya kazi na huyu Exorcist Azmulai. Kwa hivyo sasa waliweza hapa basi kuchukuana moja kwa moja dakika jamaa kuja kukaa hapa kuzungumza namna na ambavyo wataweza kusaidiana. Hapa kuna huyu Dr. Johnny, hapa basi kuna KP jamaa wetu, hapa basi kuna huyu Doug Davis na ambaye jina lake kamili anaitwa Regina Cassandra,
psychiatrist नहीं
sir, इन्होंने
na vile vile pia upande mwingine kuna Exorcist Azmulai.
ऐसे बोल रहा है जैसे मैंने कोई IT company join की है।
ठीक है, ये भी
Sasa mtazamaji, hapa ni watafuta namna na ambavyo wataweza kusaidiana na kusaidia ujamaa wetu.
है, ये Deport करना चाहती थी इस
Akamwambia kwamba hapa basi ni bahati mzuri mwanzo kuna hapa basi huyu paranormal investigator, na vile vile pia mimi nafanya juu na chini kuweza hapa basi kutafuta namna na ambavyo tutaweza hapa basi kudeal na hii shida ambayo uko nayo.
आपका केस क्या है? चाबी हाथ नहीं लगी है।
Hata hivyo mimi kulingana na vile nimesoma kwa vitabu inasemekana kwamba hiyo shida ambayo uko nayo, kitu cha kwanza, first thing first,
अच्छा बताओ,
वैसे ही
inafaa uweze kutafuta key. Key.
मैं पंख तोड़े थे उसी कपड़े में पहुंचते हैं।
ओ
सिर्फ इतनी सी बात नहीं है sir,
Jamaa ndayo kwamba yeye kila wakati akilala akienda huko kupigana kusumbuana kwenye ile nyumba na wale mashetani, akirudi anapata nguo zimeraruka. Mwanzo ina maana kwamba kila kitu ambacho kinafanyika huku in the real world kinafanyika pia.
या अपनी कुछ भी जो मिलता जुलता।
वहां पर
Mwanzo akamuuliza kwenye ile chumba ambayo unaenda unaona vitu kama paintings, statues, nini nini.
Damage हो
Jamaa akakumbuka kuna painting fulani ambayo aliweza kuiona hapa lakini imeharibika. Unaona?
के नीचे बनाने वाले
Kuna painting fulani ambayo aliweza kuiona hapa kwenye ile chumba lakini sasa makosa ni kwamba ile painting imeharibika.
Studio 1930 लिखा था madam.
Lakini hata hivyo aliweza kuona hapa basi kuna jina kama vile Charlie Dixon imeandikwa hapo kwa ukuta.
इसी समझ क्या अगर ये आज के समय
Lakini hapa basi ndipo mtu aliweza kuambia kwamba in 1930 inasemekana kwamba kuna Wajerumani,
predict ही कर सकता हूं अगर
kuna ama hapa basi ukipenda kuna Waingereza na ambao walikuwa wanakaa kwenye ile palace in 1930.
अच्छा,
Kuna Waingereza na ambao walikuwa wanakaa pale in 1930 kwenye ile chumba.
sir, अगर मैं उस भूत की तस्वीर बना दूं तो चलेगा?
Sasa kamuuliza na hiyo picha inahusiana aje basi na hiyo mambo na mashetani.
और मुझे भी 2-3
Jamaa akamwambia kwamba sasa hapa basi naendelea kufanya utafiti mimi nikiwa na huyu Doug Davis, tutakuja kupata suluhu, lakini kitu cha kwanza ukienda kulala ama basi wakati ambapo utaenda huko uende utafute key.
बताया मैं
Unaona?
आप ही सेव कीजिए madam.
Haya hapa basi mtazamaji, na huko pande mwingine huyu Doug Davis akampatia namba yake ya simu na kisha akamwambia kwamba
हाँ
wakati ataenda kulala aweze kumpigia simu, unaona?
सब
Aweze kumpigia simu na kisha hatimaye aweze kuzungumza.
you.
Sawa sawa. Akafika manyumbani hapo wazazi wamekaa style kama hii, lakini anasema kosa ni kwamba tena mtazamaji, ile bidhaa wakaipata hapa hapa ndani. Sasa akauliza mama, mama, hii kitu imefikaje hapa? Hii kitu imefikaje hapa?
अरे माँ
Mama, hii ni nini sasa mmeleta hapa tena?
तू इतना
Kai, hata nini tumeleta hapa tena? Unajua hiyo kitu venye imenisaidia? Ha? Hiyo kitu nimetoa hapo, kuna mabao moja nikawekea lipstick kwa mdomo. Sasa kidogo hivi mzee naye amechukua mabao mengine anatolea uchafu kwa masikio. Ai, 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 ai.
अंदर जाके देख ले।
Sasa sijawahi sikia vizuri hivi. Yaani mabao inanisukua masikio vizuri sana. Sasa naye babake mtazamaji, babake naye amechukua mabao mengine kwenye kutoka kwa ile dream catcher anapanguzia naye rangi kwa mkono. Sasa mtazamaji, ni kumaanisha kwamba familia yake yote baba na maskini wa Mungu imeweza hapa basi kutempa na ile dream catcher.
मदद कुछ की नहीं
Na hiyo ni makosha. Wa.
लग रहा है।
Kwa hiyo sasa mtazamaji, maana kwamba kila mtu hapo kwa familia yake ameweza hapa basi kuweza hapa basi kuguza ile dream catcher.
ये मैंने
Na sasa nyonyo iliweza kusemekana kwamba ukiweza hapa basi kuguza tu ile dream catcher hivi, basi wewe mambo yako utakuwa unaingia into the dream world.
मुझे दिया था। कैसे लगा
Na si ati unaenda kwa dream world hapa basi kuona ndoto mzuri, kung'ang'ana na maghost huko.
मुझे तो बता।
Sasa jamaa alikuja hapa mbio mbio akaficha ile bidhaa. Alikuja fasta fasta akaificha. Mwanzo mtazamaji, yeye anajua kitu ambacho kinaendelea, lakini wazazi wake hawajui. Fasta fasta aliweza kupigia Cassandra simu.
किसी केस के सिलसिले में आज सुबह ही।
Ya, nimeweza kupigia simu hapa basi network inasumbua.
यार, लेकिन बात
Lakini mwambie kwamba basi network inasumbua, lakini hata hivyo nimefika manyumbani, nimestaajabu Musa mwanzo, nimepata familia yangu yote imetampa na ile bidhaa.
What?
What?
समझ में नहीं आ रहा है।
Oye. Familia yangu imetamba na ile bidhaa baba.
अभी तुमने कुछ भी
Mamangu, babangu, ango yangu wote wametamba nayo.
कौन
Sasa Manza akamwambia kwamba sasa kitu ambacho utakifanya, usiwaambie ukweli.
उससे बात करती हूँ।
Wewe ng'ang'ana tu venye utang'ang'ana, uwafanye wasilale. Mwanzo wakilala watachutia. Wakilala wataona moto. Sasa mtazamaji, ikasemekana kwamba jamaa wetu aweze kufanya namna na baba ataweza kufanya ili hapa basi wazazi wake wasilale. Lakini hata hivyo mtazamaji, akifanya haya yote anakumbuka. Na hata hivyo mtazamaji, Cassandra akamwambia kwamba aweza hapa basi kuchora picha ile ghost, na akaichora, akapiga picha kisha hatimaye akamtumia WhatsApp, unaona?
क्या
Akamtumia WhatsApp style kama hii. Na upande mwingine kwa mama anang'ang'ana kupika chapati hapa.
अच्छा आप
Anapika chapati na chapati yenyewe mtazamaji ni unga ya ngano amechanganya na unga ya mahindi grade 4.
अगले हफ्ते
Hii grade 4, mama, kweli chapati inapikwa hivi?
एकदम
Mimi najua wewe kwanza, wache nikwambie. Unaona leo usiku nataka tuunde kanini video moja uweke YouTube. Basi yenyewe nitaunda video nikipika alafu niweke YouTube. Msemaji najua anataka kung'ang'ana wasilale. Hello viewers, leo ni usiku masaa usiku wa manane, kwa hivyo leo silali. Nataka tuongelee Conjuring and Kanapan, Conjuring Kanapan ama kwa kizungu inaitwa Dreams Come True. Dreams Come True. Dreams Come True. Hasa mtazamaji, jamaa wetu anakuja na hii idea ati waongelee kuhusu mambo na ghost, unaona?
Game, bottle game आप लोग
Sasa na upande mwingine anang'ang'ana wasilale. Anang'ang'ana wasilale.
वो
Oi, mimi masaa yangu ya kulala imefika. Sasa mimi nataka kulala. Nataka kulala bana. Mimi wewe wacha kulala. Unalala kwa nini? Usilale. Leo kuna mambo mzuri na ambayo nataka tuweze kuongelea hapa na vile vile pia nataka kuwaonesha. Kwa hiyo mtu asijaribu kulala. Mmoja naye usingizi inasumbua lakini hawezi akalala. Kai, hata nikiwasha TV, sasa nifanye aje?
ये Hi viewers,
Hi viewers, leo tuko hapa tunataka tuongelee mambo na Conjuring Kanapan.
देंगे
Msemaji, unakumbuka, unajua title ya sinema yetu inaitwa Conjuring Kanapan. Kwa hivyo usishangae wanaongelea nini.
क्या
Nataka tuongelee Conjuring Kanapan.
Shivraj
Sasa hapa niko na kijana yangu na vile vile pia hapa basi niko na mzee wangu.
मैंने बात मिनट रुको
We, sasa inafaa tukae chini.
Krishna
sir आप
Jamaa akajificha akaenda kuongea na Manzi.
अभी
वो मैंने बहुत मेहनत करके पूरे परिवार को रात को सोने नहीं दिया।
Manzi akamwambia ng'ang'ana penye unaweza wasilale, lakini hata hivyo nitakupigia simu ukuje. Daktari akishafika hapa nitakupigia simu. Mwanzo inafaa mtazamaji, kuna kitabu na ambacho daktari ameenda kukitafuta. Akishafika hapa hivi atapigia jamaa yetu simu na kisha hatimaye amuita wakuje.
क्या बोली वो? वो भूत मैं उससे मिलकर आता हूँ, लेकिन तब तक आप सोना मत
Sasa kidogo mtazamaji, Ah, Jamaa wetu akamwambia kwamba anatoka kidogo, anaenda mahali. Unaona? Sasa akachukua kaskuta, akachukua pikipiki. Mwanzo kwenda kupanda pikipiki, magaidi wake hapa basi Devil Armstrong wakamkamata. Na mtazamaji, kumbuka alikuwa anaenda kuona Cassandra. Lakini sasa makosa ni kwamba akakamatwa na kisha hatimaye akaletwa hapa kwa Devil Armstrong, brother yake Apollo Yenga. Wa!
दिखाया है।
Sasa akaambiwa bwana, ikaa hapo chini. Tunataka utuambie kinagaubaga.
Dream इसी को कहते हैं।
Hapa kuna Daktari Johnny, kuna Devil Armstrong
सब कहानी बंद कर। मैं सच जानने के लिए ही तुम्हें उठा लाया हूं। तुम लोग प्यार से
na hapa basi kuna rafiki yake wako hapo wanataka kujua kunaenda aje. Jamaa kaanza kumbuka haya yote. Baba, silali. Silali.
सिर्फ मैं नहीं भाई।
Sasa mimi nataka uniambie kunaenda aje.
परिवार मंदिर जाता है, ये लोग भूत से मिलने जाते हैं।
Hata mimi kama daktari sielewi ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa.
इस झमेले।
Bana, mimi hata sijakuita hapa mambo na deni. Nataka tu niambie. Hii ni mambo na ambayo naota kila siku hii nikilala. Ni mambo gani na imetoka wapi?
अगर ये गाना दोबारा तो मैं सो जाऊंगा।
Eh?
सॉरी मामू।
Mwanza hata jirani yangu ndugu yangu halali. Mwanza mtazamaji, rafiki yake yeye analala mwanza yeye huyu karani huyu yeye analala mwanza ya kutempa na hiyo bidhaa.
चल।
Ah, toka hapa wewe, acha kuniambia vitu ambavyo hazieleweki.
था लेकिन
Hasa mtazamaji, hao watatu wamekuja hapa kisha hatimaye wanataka kujua asio watafanya nini.
हमारे परिवार
Hapa kuna daktari Dr. John na ambaye anasema waga anajifanya ni mganga lakini si mganga, ni muongo huyu. Sasa wamekuja hapa mtazamaji, wanataka huyu Exorcist Mulai awaambie venye watafanya.
Robert Langdon And Magdalene का
Unaona? Sasa alianza kuwapigia kastori akamwambia kwamba 1930s era
commander था रॉबर्ट, उसे एक lady
Waingereza mtazamaji walikuwa wanakaa hapa. Kuna huyu king ambaye alikuwa anaitwa Robert Langdon. Robert Langdon mtazamaji, inasemekana kwamba alikuwa anakaa kwenye palace.
जाना पड़ा। इसने काम
Lakini yeye inasemekana kwamba yeye alikuwa anapenda wanawake sana.
Magdalene से
Na sasa makosa ni kwamba yeye alikuwa analeta wanawake anawatumia na kisha hatimaye anaanza kuwanyanyasa.
एक तांत्रिक
Jambo na ambalo alikuwa anafurahisha watu hata kidogo, na vile vile pia alikuwa anafurahisha Mungu. Kwa hivyo wakati mmoja aliweza hapa basi kupendana na manzi kwa jina la Magdalene, ama hapa basi hakuwa anapendana na yeye.
किया कि
Kuna jamaa mwingine alikuwa anaitwa hapa basi William Blake.
अपनी बंदूक सैनिक को गोली,
William Blake aliweza kupendana na Magdalene, na kumbe na huyo Magdalene naye huyo Robert alikuwa anamtaka sana, alikuwa anamtamani.
लेकिन दूसरे तो किस पर शक करते?
Kwa hivyo kwa ile harakati mtazamaji, kwa sababu basi Robert alikuwa anataka huyu Magdalene, na Magdalene naye alikuwa anapendana na William.
मरा पाया महल के अंदर ही मौत के
Sasa Magdalene akauliza hapa basi William, watafanya aje ndio waweze kupendana bila kusumbuana na Robert.
अपने में
Kwa hivyo Robert yeye akaona the only way na ambacho ataweza kufanya, akaenda kuona the witch ambaye alikuwa anaitwa Malcolm Dave.
गिरा दिया है।
Malcolm Dave.
आपसे
Malcolm Dave akaunda hiyo dream catcher na akamwambia kwamba
है दोनों एक
hiyo dream catcher itakuwa inawapeleka dunia ingine in the world, in the dream world. Unaona?
और तुम्हारे पास
Huko ndiko sehemu na ambapo watakuwa wanafanyia mambo yao bila kusumbuliwa na Robert. Lakini hata hivyo mtazamaji, Robert aliweza kujua hivyo, na baada ya kujua hivyo akachukua kama baraka moja pia yeye akaenda kwenye ile dream sehemu na ambapo William alikuwa na Magdalene.
witchcraft से
Kwa hivyo kwenda huko akawaua na pia yeye akajiua.
ना
So mtazamaji, kitu ambacho kinasumbua watu kwenye
उसे नष्ट
hiyo palace ni spirit yake Robert, William na Magdalene wako hapo.
अगले सपने में मैं
Sasa akawaambia kwamba Robert yeye baada ya ile witch kuweza kujua kwamba Robert anajua kwamba William ako huko, aliweza kuunda vododoli na ambayo iliweza kufunga spirit yake, ikafunga spirit yake huyo Robert kwenye hiyo palace.
सपने में उस चाबी को ढूंढते हैं।
Sawa sawa.
मेरे पास भी एक आइडिया है।
क्या है?
मैं यहाँ रुकता हूँ, तू जाके ढूंढ। तेरी माँ का ख्याल रखूंगा ना।
मेरा बेटा अकेला नहीं जाएगा, तुम भी जाओ उसके साथ में।
अगर मैं इसके साथ जाऊंगा तो लौट कर वापस आ पाऊंगा?
Unaona?
जाएंगे।
नहीं, मैं
Mtazamaji, hapo tumeelewana.
वापस आ जाएंगे। चलिए चलिए।
Sasa hiyo dream catcher mtazamaji, ndio kisa na maana unaona hawa baada ya kuweza kuchukua kama baka moja kanawapeleka sehemu na ambapo akina Robert, spirit za akina Robert zilipo. Lakini sasa mtazamaji, hapa hakuna kulala. Mwazi mtu ukilala unajipata sehemu na ambapo kwenye kuna magosta. Wa! Sasa hapa mtazamaji, ukijaribu tu kulala tu makosa tu fanye tu makosa ulale.
लेकिन आप तो पहले ही सो गए।
Ah, huyu kwenda akaamushwa. Basi, oh, acha unaniamsha kwa nini? Wewe unataka kulala. Unataka kulala venye unaona. Usijaribu kulala mtazamaji, bado nimekuambia uko hapa, hawa wazazi wake hawajui kitu. Wazazi wake KP hawajui, lakini KP yeye mwenyewe anajua. KP anajua kitu ambacho kinaendelea, lakini wazazi wake, mama yake na babake pia vile vile hawajui. Sasa venye walilala wote, Wote wakajipata kwenye palace. Wakajipata kwenye palace mtazamaji.
भूत का चक्कर तो नहीं इधर। मामा मामा इधर आओ, इधर आओ।
Kuja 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 kuja. Sasa anko mtazamaji, anko amekuja hapa amefurahia. Bas, huko sasa ni nyumbani baba. Watu wazee, hapa ndo nyumbani sasa. Wachana mahali tunakuanga.
ये क्या
Huko hayopo hakuna mtu, huko ndo kutakuwa kwangu, tutakuwa tunakaa huku.
गड़बड़ है?
Ah, niko kwa palace mimi bwana. Mimi sasa ni kiongozi. Nyamaza. Nyamaza bwana. Nyamaza. Mtazamaji naye sasa John naye ndio huyu.
भी चीज दिखाई
Dr. John naye anatambaa tambaa area zenye hizi. Unaona?
पहले मुझे
Dr. John vile vile pia na mtazamaji naye ako area zenye hizi. Wote wako huku. Sasa Dr. John akajificha. Eh? Ah, basi wacha nijificha hapa.
जल्दी आओ यहाँ पर, मेरी फैमिली है।
Eh, baba mnapanga nini hapa?
अच्छा Team,
Mtazamaji mwanzo nimekwambia kwamba huyu KP aliambiwa na Azimulai kwamba kuja hapa na kisha akishafika hapa atafute key, unaona?
ये आपकी team.
Atafute key na key ambayo mtazamaji anafaa atafute ni monkey claws. Monkey claws. Tutakuja kujua mtazamaji kazi ya monkey claws itakuwa ni nini? Tutakuja kujua kazi ya monkey claws ni nini.
बेटा तुम
Lakini hata hivi mtazamaji bado wanatambaa tambaa hapo kwenye basement, bado wanatambaa tambaa kwenye basement wakitafuta key, unaona? Wanatafuta key. Lakini kidogo hivi kuna kitu ambacho kinakuja fast fast. Chungeni, kuna kitu ambacho kinakuingilia fast fast mbio mbio sana kama hii.
दिखाई नहीं।
Chungeni sana nyinyi, chungeni na mchunge, na kabla mjachunga, mchunge tena zaidi.
क्या बात है, शांति क्यों है यहाँ पे बेटा?
Wa! Hapo kuna ngo yake kidogo hivi akaona matone ya damu. Akaona matone ya damu. Kuangalia upande wa juu, cheki. Ah, wow! Kuna kigosti hapo upande wa juu, chunga sana. Hapo upande wa juu kuna kigosti. Kuna kigosti. Kuna kigosti upande wa juu.
भूत है कहाँ कहाँ? अरे बाप रे, चुप रहिए, चुप रहिए, चुप चुप, मरे नहीं। चुप चुप, अगर चिल्लाओगे तो अपनी बुरा मान जाएगी। कुछ भी हो, उसे गुस्सा नहीं दिलाना है। अगर गुस्सा दिला दिया तो वो कुछ भी कर सकती है।
Sasa mtazamaji wote ambao hawajaifika hapa akaanza kuwa na wasiwasi,
की तरह मारता हूँ,
akina Ganesha, akina Sakara wanakuwa na wasiwasi mwanzo hawajaifika hapa.
कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा बेटा।
Kai, hapa ni wapi pale? Kijana wangu nitoa hapa. Nitakuachia hata shamba kijana wangu nitoa hapa. Mashetani, magosti. Magosti ziko hapa.
चुप
Magosti ziko na wao bumper to bumper. Magosti msemaji? Magosti ziko na wao bumper to bumper. Wakaanza kusikia tulu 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 tulu. Kidogo hivi akina Devil Armstrong wakafika.
भाई, इंट्रोडक्शन देने का time
Hai baba, mmefika huku, mmekuja kwa hii palace.
अब नहीं जा सकता।
Wewe ndugu yangu umekuja kufanya nini hapa?
चलो चलो चलो।
Tokeni, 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 tokeni hapa. Tokeni hapa. Sasa mtazamaji, kwa ile harakati ya kutoroka. Kidogo hivi mbele yao wakaona mama. Sasa mtazamaji, ile spirit akakuja kwa in form of mama ya WKP. Unaona? Kidogo hivi kikageuka, kikakuwa kighost. Check maneno. Mko wapi? Niko sashi. Hivi kama jina muko ru niko hapa, jina muko ru jamani. Jina muko ru. Wa, nyina mukweru mtazamaji, nyina mukweru wako area zenye wizi. Akina nyina mukweru wako area zenye wizi. Chunga sana, chunga sana. Wa, chunga sana tena zaidi.
क्यों नहीं रही वो? मामा
Sasa anka anamuuliza baba kijana wangu utafanya aje? Haona kabai baba tusome. Wakaanza kuamushwa, wakaanza kuamushwa, wakaanza kuamushwa.
मैं तुम्हारी तरह हिला
Sasa mtazamaji wakakuja hapa hivi. Kuna kitanda kwenye ile chumba. Sasa wakaanza kuguzaguza hivyo ati wanaamusha. Mwanzo wakiamka mtazamaji watatoka kwa hii ndoto. Lakini kama hawajaamuka bado wataendelea kuota.
क्या
Bado wataendelea kuota. Kai, hata mimi niko huku. Kai, mtoto wangu ulifikaje huku? Sasa si tukaenge tu huku. Tufukuze wa mashetani tukaenge huku. Siwe ni mtoto wangu, niko na bwana wangu huku pia, tukaenge huku.
क्या
Kai, tukae huku na unaona kuna mashetani huku.
मैंने आपकी बहुत
Anko wacha ujinga. Eh? Asi anasema sistangu anasema ukweli, tukae huku. Tuone wenye tafanya tufukuza mashetani huku. Kai, shetani yako huko. Iteni polisi. Kumbe mtazamaji ile zuiza kina Devil Armstrong amenyanyuliwa sali kama ina kighost. Cheki. Kishetani hapa kimewainua. Inta wa daduya. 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 Kaini hapa kwanza nione huyu ni akina nani wananirusha hapa. Nani huyu amenirusha kwanza huyo? Nani amenipika huyo na kijiko? Kishetani kinasema, kikosi kinauliza ni nani huyo na ambaye amenirusha na kijiko huyo. Nataka huyo kwanza. Nataka huyo kwanza mwenye amenirusha na kijiko huyo. Wa, Chaputi sasa akakuja hapa akajificha. Akakuja hapa akajificha style kama hii. Ah, uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Kicha babula, purikicha babula, uko hapo. We ndugu yangu, kuna mashetani hapa. Kumbe anaambia shetani, ndugu yangu kuna shetani hapa.
ना मेरा
Oh, kuna shetani hapa ndugu yangu.
Kumbe ni shetani, kumbe ni kikosi. Kuja hapa. Kumbe mimi ni ndugu yako. Unaniita ndugu yako. Unaniita ndugu yako. Unaniita ndugu yako. Waje niwachane na wewe nirudi huku kwanza, kuna moto huku. Wewe kijana nimekuona kuja hapa. Akafunga milango kishetani kali. Mtazamaji, kikosti kikafunga milango kishetani kali. Kikamvuruta kuja hapa. Wow! Patwa moja. Jamaa aliweza kupatwa fist. Mtazamaji, just imagine fist ya kighost. Mtazamaji aliweza kupatwa fist ya kighost, a ghost fist chini. Chunga. Mtazamaji akiaga dunia hapa. Akikufa hapa, in the real life pia atakuwa amededi. Kwa hivyo kabla hajakufa inafaa amushwe. Wa, kabla hajakufa inafaa amushwe. Kwa hivyo faster faster akaamusha style kama hii. Mwanza kama wangeselect kitu kidogo hivi. Yaani ilibakia tu kidogo. Kidogo.
माँ, माँ,
कुछ हुआ तो नहीं?
Age dunia.
माँ, एक भूत ने मुझे मार दिया माँ। हाँ,
अभी भी हम लोग सब सपने में ही हैं।
अब इस सपने के अंदर सपना देख रहा है कल।
Lakini akadai kwamba mimi nimekufa. Itakuwaje ningali uhai? Wakamwambia kwamba haujakufa. Akakumbuka kile kigosti kiliweza kumpatia fista ya roho. Mbona hajakufa?
भूत ने मुझे मार।
Lakini mtazamaji aliamusha kama hajakufa. Kabla hajakufa aliamusha.
क्या बकवास कर रहा है? डॉक्टर, यहाँ से बाहर जाने का कोई रास्ता मिला क्या?
Sasa daktari, sio ni daktari mganga ine mganga hivi. Bas, mashetani, mimi ni mganga. Mimi ni Dr. Johnny. Sasa mimi nimekuja hapa nimejamu sasa.
तो बंद करके कुछ सोचो।
Nataka mjilete hapa tuongee. Tufanye handshake.
भांजे
Nataka tuongee, tukishaongea mimi nitajua vile tutadili na nyinyi.
आप लोग ध्यान लगाकर कोई अच्छे Room में जाकर चाबी ढूंढने
Bas, jamaa akafunga milango. Akafunga milango mwanzo mahali penye ule shetani alikuwa, ile ghost kilikuwa, akafunga milango sile kama hiyo.
नहीं है, नहीं दे रहा है। पापा आप चुप हो जाइए, बिना काम के बकबक करते रहते हो।
Lakini bado anatafuta key mtazamaji, na nakwambia kwamba mara na mara anatafuta key. Anatafuta key, akipata key hiyo itakuwa at least itakuwa itawasaidia kutoka area zenye wizi, na hakuna siku ambayo itaweza kukuja huko tena. Wa.
हाँ, माँ, मैं ये सुरंग के अंदर से जाके देखता हूँ, वहां पे कहीं सपने की चाबी रखी हुई है क्या? हाँ,
Sasa akadai kwamba inakaa ni kama hiyo key iko kwa tunnel fulani hapa. Mwanzo akiangalia angalia mtazamaji aliweza kuona hapa tunnel. Kwa hivyo akajijazia kwamba pengine hiyo key, mtazamaji mkwambia kwamba key ni a monkey closer. Yeye akaona pengine ikawa hapo upande wa ndani. Lakini sasa kuingia pale upande wa ndani, hapo sasa ndio kwenye kuna sasa a chairman wa maghost.
दरवाजा खुल रहा है।
Hapo ndipo sasa kuna chairman wa maghost. Kwa hivyo sasa aliweza kuzifungulia.
बेटा
Aliweza kuzifungulia. Kijana wangu chunga bwana, usidedi. Kidogo hivi akaona hapa basi kighost. Wa! Kighost kiko hapa. Ghost. Hapa kuna kighost mazi. Chunga sana. Mushwa.
Relax.
Amuka. Relax.
2-3 बार तुम्हें कॉल किया, तुमने नहीं उठाया, इसलिए
Nimekupigia simu tena zaidi, upokee simu.
में क्या हुआ? तुम
Mtazamaji ni Cassandra.
नहीं।
Cassandra amekwambia kwamba yeye wanga anadili na vitu kama vile paranormal, vitu kama activities, paranormal creatures na kadhalika na kadhalika, unaona?
तू बोल क्या?
Kwa hivyo aliweza kumwamsha. Lakini hata hivyo wakarudi huku. Mwanzo mtazamaji, hawa akina Cassandra wanataka kujua sana sana wakipata hiyo key hapa basi the only solution hapo mtazamaji, wapate hiyo key na kisha hatimaye waweze kuitumia kutoka area zenye wizi. Tafadhali, tafadhali shetani nakuomba kighost, usikuze bwanangu.
माँ,
Oye. Mtazamaji waliweza kuamshwa, mwanzo kuna kighost tena, mzee akaamsha kama hii. Waliweza kuamsha mzee baada anaona kighost. Baada anaona kighost.
अच्छा हुआ तूने जगा।
Kai, mtoto wangu, nimeumia hapa. Kai woye.
माँ, ये माया है, एक ओझा है, यहाँ पर हमारी मदद करने के लिए आई।
Ya, huyu anaitwa Cassandra amekuja hapa mwanzo anataka kutusaidia shida ambayo tuko nayo. Mwanzo mtazamaji, wazazi wake saa hii wakilala wanaota mashetani, unaona?
लगता है कोई भूत।
Sasa ni jambo hili waweze kung'ang'ana wasijue ni hiyo bidhaa ambayo inasababisha. Mwanzo wakijua itakuwa noma sana tena zaidi. Upande mwingine naye sasa shetani mkubwa baada anaangalia akina Dr. John Salikapa hii.
सो क्यों गए? कितना
Anawatizama Salikapa hii.
अच्छा हुआ तूने
Kai woye. Nini kinaendelea?
क्या बक रहे हो? किसी कृष्णा ने कॉल करके बोला तुम्हें उठाने के लिए, इसलिए उठाया।
ऐसी बात, मैं बिना काम
Wow. Dr. John amejaribu kutafuta uganga wake, ujuzi wake uganga, amejaribu kila kitu ambacho anaweza akafanya, lakini wapi?
सो रहे हो आप?
Sasa naye Devil Armstrong akadai ya kwamba sasa kitu ambacho atakifanya, atafanya zoezi ajenge mwili.
जाग रहा था। ऐसे
Akishajenga mwili, zile ghost zikikuja zinamwangalia na kisha hatimaye zinaogopa.
हमने सोचा था कि लेकिन वहां पर दो भूत थे sir.
Bas.
What?
Pande mwingine nako mtazamaji, jamaa akakuja kwa Azimulai, alikuja kwa Azimulai na akaambia Azimulai ya kwamba hizo maghost hata sio mbili ama tatu, ni mingi.
Mean होने वाली थी वो कब
Azimulai akamwambia kwamba unajua, baada ya watu wengi sana kuaga dunia, spirit zao ziko kwenye lile chumba, ndio kisa na maana mnaona mashetani wengi sana kama hiyo.
से फंसा है?
के बारे में कुछ पता चला क्या?
उन दो भूतों की जंग में हम ढूंढ नहीं पाए sir.
Lakini sasa inafaa wataweza kutafuta dream key, waweze kutafuta dream key.
डर लगने लगा है, हमारी कुछ मदद कीजिए ना।
Wakishapata hiyo dream key, tabu zao zitaisha.
लेकिन मेरे परिवार
Krishna, घबराने की जरूरत नहीं।
Lakini hata hivyo huyu Azimulai akamwambia kwamba kuna kitabu na ambacho inasemekana kwamba huyo the witch, the white witch aliweza kukiandika.
जरूरी है।
Sasa kile kitabu ndio kitabu na ambacho inafaa wakitafute.
आईना
Wakishapata kile kitabu sasa kitaweza kuwapatia the way forward, namna na ambavyo wataweza kufanya na hiyo monkey closer.
को एक Position पर करना है, जैसे मैं तुम्हें भी
Wow. Kwa hiyo sasa ni juhudi yao, ni bidii yao. Jamaa wetu wakati ambapo ataenda kulala, ang'ang'ana atafuta hiyo key.
और आईना लग
Akishapata hiyo key, naye huyu Cassandra akiwa na huyu Azimulai watafuta namna na ambavyo wataweza kupata hiyo kitabu na ambacho The White Witch aliweza kuandika.
तब जाकर दोनों
Mwanzo msemaji nimekwambia kwamba The White Witch yeye ndiye mwenyewe ndiye aliweza kuunda hiyo dream catcher.
मैं भी तुम्हारे साथ
Na hii nimekuambia kwamba aliweza kuunda hiyo dream catcher baada tu ya William kuweza kumwambia amsaidie namna na ambavyo ataweza kufanya mapenzi, namna na ambavyo ataweza kufanya mapenzi na Magdalene bila kusumbuliwa na Robert.
KP.
Elisha, अपने बचपन में
Kwa hivyo mtazamaji, huyu Sandra akiwa na jamaa wetu KP wamekuja hapa sehemu na ambapo inasemekana ya kwamba huyo the White Witch alikuwa anakaa.
तब मुझे बस काम ठीक हो।
Sasa alikuja kisha jamaa akapata sister yake White Witch, unaona?
Robert Langdon
Wakamuuliza aweze kuwapigia story kuhusiana hapa basi na hiyo palace sehemu na ambapo jamaa wetu anaona ndoto.
को मार भी दिया था। ये मद्रास में 1930 में हुआ था। उन दोनों के बीच
Akawaambia kwamba akaanza kuwasimulia akaambia kwamba hiyo place ilikuwa inaitwa Madras.
कुछ बता सकते?
Hapo ndipo sehemu na ambapo Waingereza walikuwa wanakaa.
Magdalene बहुत
Inasemekana kwamba kulikuwanga na Mazi kwa jina la Madeleine, alikuwa mrembo sana tena zaidi.
दोनों एक लगते।
Kwa hivyo huyo msichana aliweza hapa basi kupendwa. Aliweza kupenda hapa basi William, lakini naye Robert akaanza kumpenda tena kwa sababu Robert alikuwa mfalme, kwa hivyo sasa yeye akaanza kumpenda.
बोल रही है कि
Kwa hivyo kukawa na ugomvi baina yake Robert na William na Magdalena. Lakini hata hivyo mtazamaji, hao wamekuja hapa kisha hatimaye wanataka kuona picha zao Waingereza. Unaona? Sasa mtu aliweza kuitisha picha, anataka kuangalia kwa hizi picha kuna sura moja na ambaye anaweza kutambua hapa, sura moja ya wale mashetani ambao anaona.
अच्छा
Maana hata kama ni spirit inafaa hapa basi hao watu kwa hao mashetani ambao wako hapa, anataka kuangalia kama kuna mmoja na ambaye anaweza akatambua. Kuna kapisi kamoja na ambaye akakua, kwa hivyo akaitisha akamletea, na kisha hatimaye akaanza kuangalia hapa, akakumbuka huyu ghost anaitwa Williams.
माया वो Robert नहीं
Bas, huyu ghost huyu nilimuona huku upande wa ndani, anaitwa J Williams. Wow, anaitwa William Black.
Nothing you so much.
Sasa akaambiwa kwamba basi hao watu walikuwa huko, spirit zao zilibaki huko kwa World of Dreamer. Na huko mtazamaji, baada ya huyu sasa Azimulai kupata vitabu, kumbe alishikwa na heart attack. Oye, alishikwa na heart attack. Na mtazamaji, kumbuka ilifaa kupata zile vitabu na kisha hatimaye waende wote kwa Dream. Sasa kufika hapa wakaambiwa kwamba Azimulai amepatwa na ugonjwa wa moyo. Kwa hivyo sasa haiwezi akaenda mahali.
तो रेस्ट करना ही होगा।
Haiwezi akaenda mahali.
2 days
Sasa ikawa ni noma, ikawa ni noma sana tena zaidi. Mwanzo msemaji ndio huyu hapa, amelala hapa. Na yeye ndiye alikuwa the only solution.
जरा बंद कर दिया।
Sasa upande mwingine nako akina hapa basi kipenda akina Devil Armstrong hawalali, ameshikiwa sale kama hiyo.
हमारी हालत
Na kwa upande mwingine nako familia yake KP naye pia vile vile wanakaa sale kama hii mwanzo, wanaamini kwamba akilala tu hivi. Eh? Yaani mtazamaji, hapo kulala ni adui. Inafaa kulala kwa adui yako.
साल
Sasa kila mtu anafanya namna ambavyo anaweza akafanya, wasilale.
नीलामी में बेचा गया था,
Hapa kwa mtazamaji pia umezana kuanga na kitabu na ambacho kiko na historia.
बंगले के,
Kiko na historia, ile historia na ambayo iko hapo kwa hiyo palace, unaona?
इसलिए वो
Kwa hivyo jamaa aliweza kuchukua ile kitabu na kisha hatimaye akaanza hapa basi kusoma.
पापा ने।
हाँ तो तू नया घर खरीद लेना।
Na ikisemekana kwamba mtazamaji, kumbe ile palace hapa sehemu na ambapo hao wanga wanapolea kwenye ile chumba lao, hiyo palace Ilikuanga hapa. Unaona?
उन्हें
Mwanzo mtazamaji, 1930 ni kitambo sana. 1930 na 2024 unajua ni miaka mingi sana tena zaidi. Kwa hivyo hata hapa basi ile chumba hiyo palace ilikuwanga hapa sehemu na ambapo hao wamejenga nyumba yao hapa. Hapa ndipo sehemu na ambapo inasemekana kwamba hiyo palace ya hao Uingereza ilikuwanga.
தெருல
Mwanzo ilikuwa during the colonial period.
Night ஃபுல்லா கானா கீனா.
Inaitwa during the British era.
கேவலமான கல்யாண
Walikuwa wanapolea areas hizi. Kwa hivyo sasa mzee akaanza kusema kwamba pengine hii ndio tunabaki tunaona kwa sababu ya hii nyumba yetu iko karibu na imejengwa sehemu na ambapo hiyo palace ilikuwa inakaa.
எல்லாரும்
Lakini Jiboti anajua kila kitu ambacho kinaendelea, lakini hasa ni ukweli kwamba Isaac akawaambia. Sasa nako upande mwingine naye
இன்னும் 2 days கழிச்சு தான் டிஸ்சார்ஜ் ஆவாராம். அது வரைக்கும்
upande mwingine kwamba kina Dave Armstrong hawalali.
போய் பத்துட்டான்டா அவன்.
Sasa naye Dr. Johnny ako na wasiwasi sana tena zaidi.
ஊர்ல இருப்பான்னு பார்த்தா
Sasa mtazamaji, kumbe wakati mmoja ndio wasilale, kumbe Ganesh alijifanya kwamba amededi. Sasa kujifanya amededi, majirani wakakuja hapa kuwasaidia kukesha. Unaona?
மாமா
Kuna hapo jamani ambao aliweza kujifanya kwamba ameaga dunia. Kwa hivyo kwa ile harakati ya kujifanya ameaga dunia, unaona mama analia, mama analia, lakini anajua kitu ambacho kinaendelea. Hao watu ikifika ni upande wa kwake tu wanajua sana. Sasa juu wao hawataki kulala, wakajifanya kwamba mpendo wao ameaga dunia. Sasa majirani kutoka sehemu mbalimbali, marafiki, ndugu na jamaa na marafiki wakakuja hapa, kisha hatimaye wakaanza kuwasaidia ati wakifikiria kwamba ati ni msiba, lakini sio msiba. Baba nai, huyu jamaa tulikuwa tunampenda sana. Sasa ametuacha hivyo, kai woi, hata mimi nilikuwa nampenda. Ai, ai, jamaa ametuacha hivi. Woi, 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 tumebaki na nani? Baba nai, tumebaki na nani? Majirani, ndugu na jamaa na marafiki.
कैसे हो गया इनके साथ?
Asanteni sana kuja kutusaidia, lakini tumebaki na shosho, kata mimi shosho. Kijana yangu nilikuwa napenda yeye sana. Shosho, hata mimi shosho niko hapa shosho. Kijana yangu mbona ametufanya hivi? Shosho niko hapa. Shosho niko hapa. Shosho. Sasa mimi, basi badala hata mimi nitangulie nikufe, mimi ni shosho. Kijana yangu ndo anakufa. Ai shosho, ai. Sasa hata hiyo kijana yangu ni bwana yangu. Ai ai. Sasa mimi ni babake kama yatima. Na ni shosho. Na kwa upande mwingine kina Dave Armstrong. Dave Armstrong ameenda akaona sasa yeye anataka ajaze so that akilala hivi apate wale mashetani wamwogope. Sasa babari, mimi nataka nifanye zoezi. Na nataka nipigane na watu hapa, mwanzo mimi napigananga kwa ring. Ili nikienda kulala nianze kuota na mashetani, magosti, ziniona tu venye nimejaza hivi pap, zinaenda zenyewe. Sasa mimi nataka nijaze, nifanye zoezi, nifanye zito. Wachuchika, kumpavu wewe. Mbona unanipumulia mbaya hivyo? Unajua mimi ni mganga ama nikuroge saa hii? Semaji kuna kitu hapa ambaye mpumulia huyu Dr. Johnny hewa mbaya. Unanuka kwa mdomo kwa nini? Kumpavu wewe.
लोगों ने रोना
Kumpavu wewe. Unafanya kumpavu wewe. Sasa msemaji wana wakigrief au wakilialia, kumbe wanajua kitu ambacho kinafanyika. Wanawacha huko watu wanalia au wanakuja kula muziki huko. Wa. Na hayo mtazamaji, Dave Armstrong anafanya zoezi, anafanya sparring hapa na watu magaidi kutoka sehemu mbalimbali, wanafanya huku rago na kadhalika na kadhalika. Mwanzo yeye anasema kwamba anataka ajaze, akilala hapa basi apate hapa apatane na magosti, basi magosti zione wo. Hapa kuna kundu. Wa gaidi kwa jina la Kundu. Check maneno. Hapa kuna gaidi kwa jina la Kundu. Kundu, baba la Kundu kuja. Kuja Kundu. Lakini Kundu atamua anakuja wanatandikwa sale kama hiyo. Unaona? Kundu tamua anakuja wanatandikwa sale kama hiyo. Sasa nao mtazamaji, wale jamaa mwenye alijifanya kwamba ameaga dunia, alichoka. Alichoka. We, sasa huyu buti sasa atachoka na watu tunatagaja.
में भी कोई मरा है, वहां चलते।
Jamaa alichoka, aliamuka, cheki. Kai, tumepoteza butu wa maana sana. Tumepoteza. Ujinga, uongo, hii ni uongo. Watu walitoroka. Haya haya. Bwana, watu wanatudanganya hivi.
खरीद के लाया हूँ।
Bas. Mtazamaji, ni ile harakati ya kuweza kung'ang'ana na kuweza kufanya namna na ambavyo wasilale.
अच्छा sir,
Hii ni kuweza kung'ang'ana na kuweza kutia bidii sana. Waingie into activities ili hapa basi wasiweze kulala. Lakini mtazamaji, usingizi umewashika. Usingizi wako nayo chungu nzima. Mtazamaji, unajua usipolala unaweza kuwa hata mwendo wa simu. Unaona? Hivi hata sioni mtu. Ai, usingizi. Ukienda kulala mtazamaji unaamuka. Ukienda kulala unaamuka. Naye upande mwingine Dave Armstrong ako tu kwa maji. Kwenda kuvuka maji wakaona shetani. Wewe. Ai, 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 ai. Basi.
चढ़ाना बंद कर।
Jamaa amekaa kwa maji, amekesha kwa maji, mwanza hataki kulala. Wewe msonko, utakonjeka. Heri nikonjeka kuliko kulala nione mashetani.
ए doctor,
Basi.
Upande mwingine nako Dr. Johnny, Dr.
क्या हालत बना,
Johnny, Dr.
ये नया setup
Johnny akakuja.
नमूने बन के क्यों बैठे हो?
Hao nao wameshika macho na maseltapu zisifunike. Mwanzo macho ukifunika tu mtazamaji, hata ukiblink macho hivi unaona shetani. Sasa wameshika macho na seltape wasilale.
कौन
Huyu naye kwenda kulala anaamuka. Wanasinzia, wanasinzia, mtazamaji wanasinzia, lakini sasa hakuna kulala. Mwanzo tu ukifanya makosa tu funga macho hivi pap bas. Sasa mtazamaji kwa harakati ya kukaa bila kulala, macho ikaanza kumenyaka menyaka. Sasa unaona mwenzako ni kama ni shetani. Unaona? Cheki.
नहीं जानते हो।
Ukiona mwenzako unamuona sali kama hii.
दिखेगा?
ऐसा लगता है यहाँ पे कोई दुष्ट आत्मा है।
ऐसा कुछ नहीं है कृष्णा, घर से जो जैसा सोचेगा वैसा ही दिखेगा। मतलब क्या
Ah, kwa mimi silali. Ah, unaona mwenzako sali kama hii. Ah, shetani ndio huyo, shetani riso riso churus churus. Shindwe. Shindwe.
इतने दिनों से
Mimi dokta, mimi kama Dr. John chaiwa na mambo kama haya. Eh? Vitu kama nini, mambo gani? Kai Dr. John, nifanyie uganga akini sione mashetani. Nifanyie akiuganga. Sasa mtazamaji, walikuja kununua dawa. Walikuja kununua dawa, lakini sasa prescription ambayo uliweza kupewa ilikuwa ya uongo, na? Prescription hapa ni India mtazamaji, nimekwambia kwamba tuko India, so lazima tuongee wenye Wahindi wanaongea wanaongeaga.
अच्छा है।
Kwa hivyo sasa mtazamaji, uliweza kuletewa dawa hapa na ikasemekana kwamba zile dawa zitaweza kuwazuilia wasilale. Kumbe mwenye mtazamaji mwenye alitumwa dawa za kuwafanya wasilale, lakini yeye akaleta dawa za kuwafanya walale. So alisahau, alikuwa Chokopai kiplani. Sasa alienda hivi akasahau, akaleta dawa za kuwafanya walale.
लिया है, बस 5 minute relax,
Kwa hiyo baada ya kumeza zile dawa tu pap, cheki,
थोड़ी देर, क्योंकि अपना
wakaanza kusinzia. Ah, nimewaletea dawa ya kuwafanya msilale.
आएगी
Ai, na mbona nasikia kulala? Ah, inaanzanga hivyo. Kumbe jamaa aliwaletea dawa za kulala.
हाँ,
Unaona?
नींद की गोली
Aliwaletea dawa za kulala na akawaibia, kisha hatimaye akachomoka mbio.
अब मैं क्या
Sasa hawa baada tu ya kulala hivi, bas wakajipata kwenye ile palace. Kwanza anko ndo alitangulia, ama ukipenda tena zaidi Dr. John. Kai, Dr. John kuja, kuja, kuna kosa namuita, kuja, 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 wa, kuja, kuja. Jamaa alitoroka. Kumbe pande mwingine naye sare yako huyu mama ilishika moto, kwa hivyo wakazima, wakaizimisha style kama hiyo. Lakini msemaji, wamekuja hapa mwanzo, waliweza kuambiwa kwamba hapa ndani watafute sehemu na ambapo kuna vioo. Unaona? Waliweza kuambiwa hapa basi na Azimulai ya kwamba waweze kutafuta vioo hapa ndani. Sasa naye huyu Chokopai Sakar aliona shetani ghost, akaanza kujifanya ni kadem. Kai, ghost kuja, mimi ni mtamu, mimi ni mzuri kuja. Sasa hii ghost iko na keti nyaku. Ai, hii ni ghost kweli? Huyu si ni binadamu? Huyu ni binadamu, huyu si ghost. Huyu si kai, mimi ni kademu ghost, tafadhali kuja. Mimi ni demu yako. Mimi kuja ghost. Ai, mbona nasikia kama ni binadamu? Huyu ni binadamu huyu. Huyu ni binadamu. Kumbe mtazamaji, Chokopai alikuwa anadanganya. Alikuwa anadanganya ghost basi. Jamaa anadanganya mpaka ghost. Anajifanya yeye ni demu. Hata ghost mnoki wache kumuua. Lakini punde si punde sasa mashetani zile magosti zikakuja kwa wingi sana tena zaidi. Zile magosti ziliweza kuja kwa wingi sana tena zaidi. Kwa hivyo itabidi wachunge na wachunge sana tena zaidi. Itabidi waweze kuchunga na wachunge sana tena zaidi. Wow, hapo kuna ghost kwa jina la William. Na vile vile pia kuna ghost kwa jina la Elisa, Magdalene Elisa. Wako area zenye wizi. Chungeni sana tena zaidi. Na vile vile pia inasemekana kwamba kuna ghost kwa jina la Robert Langdon iko area zenye wizi. Sasa msemaji naye Devil Armstrong aliweza hapa basi kupatana na ghost. Aliweza kupatana na ghost face to face.
Doctor
Wewe unafanya nini hapa? Ah, mimi nimejificha hapa bwana, unaongea nataka ghost ya John kwa hapa. Mimi nimeenda hivi mimi kama mganga nikajifanya kademu nakaa hapa. Nimejificha hapa bwana. Wewe toka hapa bwana, utafanya ujue niko hapa. Anaambia anko kidogo hivi. Bas. Aya, asante Mungu, nilikuwa nafikiri ni ghost, kumbe ni Devil Armstrong. Devil Armstrong amekuja hapa na akamwambia kwamba basi itabidi tuchomoke hapa. Mwanzo hapa inakaa ni kama ndo ngome ya mashetani. Kwa hivyo jamaa akapata hapa chakula akaanza kula. Wacha ni sosi kwanza. Jamaa, una sosi chakula na ambacho umeunda mwenyewe umetoa wapi? Mimi kama mganga najiwekea shield.
चश्मे का इंतजाम तो कर।
Sasa mtazamaji, Dr. John akaanza kujiwekea hapa basi shield, akachora hapo hivyo, aliweza kupata chumvi na kisha hatimaye akajichorea style kama hiyo, unaona? Akajichorea ili ati huyo shetani asifike hapa amuue.
Ati ile ghost asifuke hapo. Cheki, amechora na chumvi ya mtazamaji. Na inasemekana kwamba chumvi inakuanga hapa basi dawa ya mashetani. So ukienda kwa nyumba unaweka kwa mlango na mtazamaji unaweza kufanya kazi.
तो माँ घर चले
Hapo kuweza kuingilia hapa basi ghost kwa jina la Magdalene. Ndio hii Magdalene hapa. Ndio hii Magdalene mtazamaji. Inasemekana kwamba alikuwa mrembo. Kuganya kwa ile chumvi akapigwa shoka. Kumbe alipigwa shoka. Akatolewa hapo mbio. Akatolewa hapo mbio. Wewe, kumbe umefanya kazi, umefanya kazi. Mimi ni mganga bwana. Mimi ni mganga na ambaye mganga je waganga.
कौन
Sasa naye akakuja akafuta. KP alikuja na hatimaye akafuta bas. Sasa ghost akaona bas. Kwa hivyo umefuta. Wakatoka hapo nyau nyau nyau. Wakatoka hapo kinyau nyau. Wa, lakini naye ghost akaona bumper to bumper. Sasa kufika huku walipata mama KP alipata mama yake na baba yake wamekamatwa. Alipata babake na mamake wamekamatwa na William Blake, the ghost William Blake. Sasa wakakumbuka pale ambayo kwamba wakipata vioo, wakipata mira. Mtazamaji, Azimulai aliwaambia wakipata mira na kisha tena kuja na zile mira mbili wazimulike pamoja. Kuna nguvu na ambazo zitatoa hiyo nguvu, wanga mashetani zinaogopa sana. Kwa hivyo walikuja na mira. Huyu ghost kujiangalia ndani akaogopa. Unaona? Ghost kujiangalia kwa ile mira akaogopa, akashindwa kuna ghost ingine hapa sasa itammaliza. Kwa hivyo akaogopa sana. Lakini hata hivyo zile mira baada ya kuweza kuzimulikisha pamoja hivi, kuna manguvu fulani ambazo ziliweza kutoa. Zile manguvu cheki, zile manguvu zikamkamata huyu ghost na zikamuinua. Unaona? Zikamuinua na kisha hatimaye zikamfungia hapo. Ziliweza kumfungia hapo. Huyu sasa mtazamaji, huyu ni ghost, ni ghost yake, ni ghost yake William Blake. Unaona? Hapo tuko pamoja. Hii sasa ni ghost yake William Blake, spirit yani. Kikosi ni spirit mtazamaji. Kwa hiyo sasa wakaona at least ile method imeweza kufanya kazi, ile method yake hapo basi Azimulai imefanya kazi. Lakini mtazamaji, semekana kwamba hiyo nini? Sasa naye Manzi aliweza kujam, alikasirika. Ha? Huyu Mark aliweza kukasirika, cheki. Alikasirika sana tena zaidi. Najua ameona watu wako na nguvu fulani, wako na akili, akataka handshake. Wala yaye. Alitaka handshake. Mtazamaji, sasa imagine ghost, ghost, ghost nataka handshake.
पसंद क्यों नहीं आ रही कि हमें William को
Kai, inataka handshake.
तू बोलना क्या चाह रहा है?
Sasa ghost nataka tuongee nini? Ghost nataka handshake. Sasa wakasema nani ataenda kuona huyu ghost ongea na yeye. Sasa ikasemekana juu kuna mganga hapa kwa jina la Johnny, Dr. Johnny. Sasa Dr. John, wewe ndio wewe ni mganga. Si wewe ndio uongee na yeye. Enda baba, wewe ni mganga baba, yeye ndio ongea na huyu mtu anataka nini?
ज्यादा जानकारी चाहिए।
Lakini hata hivyo mtazamaji, huyu Magdalene, mtazamaji, nimekwambia kwamba huyu ni nyakati in 1930 alikuanga hapa basi manzi, lakini kile ambacho kinaweza kufanya akakuwa hivi ni ile dream catcher.
चाहता है ना? आज
Sasa hapo anataka kuongea. Anataka akuje waongee. Sasa na hao wanaogopa, wanashinda nani ataenda kuongea.
बेटा Krishna तू ही जाना।
ठीक है, मैं ही जाता हूँ।
जाओ जाओ जा जा।
Basi, lakini Kipele aliweza kujitolea na kisha hatimaye akakuja. Sasa wakaanza kuongea, sikiza.
सुनिए, ये William जी अभी कहाँ है? और इन्हें हमने बांधा तो तुम नाराज क्यों हो रही हो? ये तो बुरे।
Sasa mtazamaji, baada ya watu kuweza hapa basi kumfunga William hivyo, huyu Margaret aliweza kujam.
यहाँ पे चल क्या रहा है?
In Madras में government में
Kai, mbona umekasirika? In 1930 mimi na huyo William na ambaye mmeweza kumfungia hapo hivyo, tulikuwa tunapendana sana.
का एक दूसरे से प्यार
Na tulikuwa tunapendana hivyo, naye Robert hakuweza kufurahia kupendana kwangu mimi na William. Alikuwa mtu ambaye alikuwa anatesa wanawake kila wakati, akipata mwanamke anamtumia na kisha hatimaye anamuua.
तो लोगों की
Wengine hata alikuwa anatandika kila siku, siku nenda siku rudi.
बड़ा गुनाह था।
Kwa hiyo mimi nikapendana na William. Na kupendana na William hivyo, juu sasa kufanyia mapenzi kwa hiyo pale zeo mtu ikakuwa ni ngumu.
एक दिन Robert ने
Nikaambia William aweze kutafuta namna na ambavyo tutakuwa tunafanya mapenzi bila kusumbuliwa.
पर मुझे
Kwa hivyo William akaenda kuona the White Witch na ambaye alikuwa anaitwa Malcolm Dave.
Announce कर दी।
Kwenda kuona Malcolm Dave, Malcolm Dave akaunda Dreamcatcher na kuunda hiyo Dreamcatcher ikasemekana kwamba hiyo Dreamcatcher ndio kitu ambacho tutakuwa tukitumia.
William से इसलिए वो मुझे रहा था, वो मुझे sexually harass
Mwanzo tukifanya mapenzi simu na ambapo huyu Robert yako alikuwa ananifanya hivi. Unaona? Alikuwa anataka cha lazima, Nililazimisha nifanye mapenzi na yeye na mimi sikuwa napenda yeye.
कोई
Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda Dr. William.
ரகசியமா சொல்லி
Nilikuwa napenda William. Tukatafuta huyo the White Witch. White Witch tukatime kama hapa basi huyo Robert ametoka, na kisha hatimaye hapa basi tukakuja hapa basi na huyu William tukafanya mapenzi yetu.
काम से कहीं बाहर गया था, से सबके
Mwanzo ilisemekana kwamba hii dream catcher ukitoa tu kama bawa kamoja hivi ukuzisha na mwili yako, nyinyi wote wawili, huyu akijikuzisha mwingine ajikuzisha, itaweza kuwatoa hapo na kisha hatimaye wapeleke sehemu fulani mahali ambapo mtafanya mapenzi bila kusumbuliwa na mtu yeyote yule.
मैं करती हूँ, बाहर नहीं जा
Kwa hivyo sasa sisi hiyo dream catcher iliweza kutuleta hapa, mimi nikiwa na huyo William na ambaye mweka hapo hivyo.
अपनी जिसे कोई तोड़ नहीं सकता।
Kwa hivyo baada hapa basi ya Dr. Robert ama basi Robert kujua hivyo tumefanya hivyo, pia yeye kumbe kuna sojana ambaye alitutazama tukifanya kila kitu hapo.
पंख Dream catcher को दिखाकर को तोड़ेंगे तो हम ड्रीम वर्ल्ड में जा सकते हैं।
Huyo soja kutuona
ये तरीका अच्छा।
aliambia hapa basi Robert ya kwamba kuna kitu ambacho wanga tunatumia. Mwanzo tulikuwa tunajificha.
हमारी बातों
Mtazamaji, inasema ina maana ya kwamba unaona kuna soja hapa na wale waliweza kuona akifanya hivyo. Kwa hiyo sasa yule soja baada ya kuanza kuona wakifanya hivyo, alienda kuambia Robert. Kuambia Robert, Robert na yeye pia akachukua kama kamoja. Mtazamaji, unaona washafika hapa. Hii ni story. Washafika hapa. Walitumia hiyo dream catcher kisha hatimaye akakuja huku akaanza kufanya mapenzi yao bila kusumbuliwa na mtu. Mwanzo ilikuwa the dream world.
சொன்னாரு.
Lakini hata hivyo, kumbe soja yeye aliona wakifanya hivyo, akaenda kuambia Robert. Kuambia Robert, Robert pia na yeye akachukua kama bawa.
இருந்து வெளியே போக ஒரு முறை மட்டும்தான் விஷயம் கேட்க முடியும்னு இங்க இருந்து
Akachukua kama bawa. Sasa na inasemekana kwamba Monkey Claws huyo the White Witch aliweza kuwapatia monkey claws.
Robert
Na hiyo monkey claws kuna mambo na ambayo walikuwa tu wanaongea wanaongea na kisha hatimaye wanarudi huku duniani kwingine sasa in the real world. Lakini hata hivyo mtazamaji amekwambia kwamba Robert yeye baada ya kuanza kusikia hivyo alitumia hiyo dream catcher akakuja huku in the dream world na kisha hatimaye akaua hapa basi akaua William na vile vile pia akapiga huyu manzi marisasi akamtambariza.
இருந்த
Wow.
புரியாம dream பேலஸ்க்கு
Sasa hapa basi wakati ambapo yule witch aliweza kusikia hivyo akaunda kadoli kanaitwa ka vododoli. Kuona kale ka vododoli, kale ka vododoli kaka hapa basi kakaweza hapa basi kumshika huyu Robert, kakashika spirit yake, kakafungia spirit yake kwenye hii basement.
William
Unaona? Kalifungia hapa basi spirit yake huyu Robert kwenye hii basement. Lakini hapo upande mwingine akina William waliuawa. Waliuawa na Robert.
हाथ को लेकर
Sasa kuuawa na Robert, spirit zao pia vile vile zikabaki huku upande wa ndani. Unaona? Hivi ni venye aliweza kuwaua. Alikuja huko na kisha hatimaye mwanzo yeye anasema kwamba alikuwa anapenda huyu Manzi, lakini Manzi naye ampendi. Manzi alikuwa anapenda William. Sasa naye Robert akasikia vibaya sana, akakuja kisha hatimaye akadunga Manzi cheki, akamdunga style kama hiyo. Aliweza kutumia kale ka dream catcher, akadunga Manzi.
monkey का हाथ से पूछ,
Na kisha akaanza kuambia Manzi, niambie, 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 niambie maneno ambayo inafaa niongee nitoke huku.
और वो
Sasa Manzi hakumwambia. Mwanzo mtazamaji, baada ya kuweza kupata ile hapa basi monkey claws, kuna maneno ambayo inafaa useme.
जो सपने की जिंदगी में हो
Dum trampom, dum trampam, dum trampam. Ukishasema mambo kama hayo, unajua mimi najua mwanzo nimekaa kaa huku. Ukishasema hayo maneno, utatoka huku urudi duniani in the real world. Lakini sasa Manzi hakumwambia. Ndio kisa na maana Robert bado ako huku huku.
साथ ले गया।
Sasa wakaambia kwamba kitu ambacho inafaa kufanya ndio mtoke huku. Inafaa muweze hapa basi kutafuta namna na ambavyo mtafungulia Robert spirit yake na kisha hatimaye muue.
साथ की
Mkishafanya hivyo basi mtatoka huku.
उन्होंने पहले आप खुद को संभालिए मामा। Magdalene तो बाहर जाने का कोई
Msemaji, hapo tumeelewana? Hapo tumeelewana.
Monkey का हाथ ही आखिरी रास्ता है, उसे रॉबर्ट अपने साथ लेकर चला गया। Every
Sasa ikasemekana kwamba hiyo monkey claw Robert ako nayo.
अब देख फंस गए।
Robert alienda na hiyo monkey claw ndio mtu mwingine asiweze kuitumia. Manzi alikuja akapata hapo watu wamelala. Wamelala saa lingine mbaya sana tena zaidi. Manzi wetu Cassandra alipata wamelala saa lingine. Kisha hatimaye kawaamsha.
இந்த ஆள் தான் hallucination tablet.
Wewe huyu mtu ndiye amefanya tunalala hivi. Huyu mtu amefanya tumelala hivi.
Doctor, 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 wash basin நினைச்சு washing machine குள்ள போயிட்டார் போல.
Na yangu kumi mtazamaji, usingizi ilimpata kwa choo. Sasa aliingiza mapo yake kwa choo, amevuruta hapa basi harufu ya choo. Ha?
இல்ல,
Amevuruta harufu ya choo kinyesi mpaka tumbo imefura.
வெட்டப்பட்ட குரங்கோட தான் sir.
Amevuruta harufu ya choo mpaka tumbo imefura.
அதுக்காக
Anaitwa Sekari.
இப்ப அது மட்டும் ப்ராப்ளம் இல்ல. நீங்க அந்த ரெண்டு ஸ்பிரிட்ஸையும் மிரர்ல லாக் பண்ணவே இல்லை. அப்படி ஒருவேளை 24 மணி நேரத்துல கண்ணாடி உடைஞ்சு வில்லியம்க்கு எதனா ஆச்சுன்னா உங்களை
Basi Hasa mtazamaji, baada ya kuweza kuambiwa basi na huyo spirit yake Magdalene, walikuja kuambia daktari, na daktari akadai huyu hapa basi Azimulai akadai ya kwamba sasa ili uweze kujua ukweli kuhusiana na hiyo hapa basi dream catcher, itabidi uweze hapa basi kutafuta spirit yake the White Witch.
உலகத்துக்கு வரணும். Robert
Unaona?
ये जो
The White Witch, ama uweze kutafuta kitabu, uweze kupata kitabu chake White Witch. Mwanzo inasemekana kwamba kuna kitabu na ambacho aliweza kuandika.
ये
Basi ikasemekana kwamba kuna hii arrow, kuna hii alama na ambayo ilikuwa kwenye kila kitabu chake White Witch. Kwa hivyo sasa niwaanze kutafuta kwenye kile kitabu ile alama itapatikana wapi. Wakisha match hivi mtazamaji, wakisha match hiyo alama watajua siri zote. Wakisha match hiyo symbol watajua siri zote za hiyo dream catcher. Kwa hivyo sasa wakapatia huyu mzee akaanza kusoma. Unaona huyu mzee mwanzo mtazamaji ni mtu ambaye
dream से बाहर निकलने
ni watu wa kujua. Unaona?
बनी है।
ये बात बिल्कुल सही है सर। हम कैसे पंख तोड़ के इस सपने के अंदर गए, वैसे ही अगर सपने के अंदर जाके हम पंखों को तोड़े तो वापस हम रियल लाइफ में आ सकते हैं ना? हाँ? लगता है इस बुक में यही बात लिखी है sir.
No, मुझे तो ये आइडिया सही नहीं लग रहा है। We need some more time to understand this.
वो मंकी तो रॉबर्ट के साथ चला गया। सर हमारे पास और कोई रास्ता नहीं है सर।
सुनो,
Wamepata symbol hapa lakini hasa wajua watafanya aje.
ऐसे
Kwa hivyo the only way ya kuweza kuelewa ni kutafuta hapa basi maandishi na ambayo the White Witch aliweza kuandika.
पर एक ही रास्ता है, Pentagram method.
Sasa mtazamaji hapa basi huyu mzee ama basi huyu Cassandra akaunda pentagon hapa. Sasa mtazamaji, kazi hii ama basi pentagram, kazi hii pentagram wakaweka tumishumaa hivyo na kisha hatimaye mzee akaanza kufanya utafiti. Sasa mtazamaji, kazi hiyo pentagram wanataka hao watu wote wakuje walalie hapo. Wakishalalia hapo
तो है ना सब ठीक हो जाएगा।
जरूर होगा माँ। मैं
wawatume sehemu na ambapo walikuwa huko kwa mashetule, na kisha hatimaye watafute monkey claws.
ए
Unaona?
भूल गया।
हेमा, ये madam black magic करने जा रही है और तू बोल रही है चटाई बिछा के सो जा। ओ मैजिक शो होने वाला है क्या?
Hapa mzee anadai kwamba hawezi lala bila pillow.
सुना ना,
Akaambiwa sasa, wewe unataka kusaidia uache kuota au unataka pillow? Bana, mimi nataka mnisaidie nisiote hiyo ndoto ambayo naotanga. Basi kama unataka tukusaidie, itabidi hapa basi ukuje na ufanye namna na ambavyo Azimulai anadai.
sir,
Usipofanya hivyo utaishi ukiota ndoto mbaya.
कैसा है?
Magic किया जाएगा और dream world के कारण ही तुम ड्रीम कैचर को ड्रीम में ले आ सकते हो। अगर ये वाला तरीका काम नहीं किया तो कहने का मतलब है ड्रीम कैचर के
Sasa mtazamaji, mzee aliweza kudai kwamba kuja jamaa wetu aswa akuja lala hapo kwa pentagram, wote walala hapo kwa pentagram, na kisha hatimaye ilifaa wapate monkey claws aende nayo.
हम चिल्ला चिल्ला के उठाएंगे।
Akishaenda nayo waongee mambo fulani watoke huko. Lakini sasa juu monkey claws inasemekana kwamba Robert ndako nayo, akamwambia kwamba ataenda na dream catcher. Ataenda na dream catcher. Akishafika huko nayo atatoa kama bawa kamoja. Akishatoa kama bawa katamrudisha huku. Na wakisharudi huku wote watarudi huku na watarudi tena huku kwa World of Dream.
Sir
Lakini nakawaambia kwamba hiyo nabahatisha tu, si ati niko serious, na ikifail mtakaa huko milele. Wow.
ऐसे खत्म ही नहीं।
Mtazamaji, kuna limitation. Iko hiyo method iko na limitation. Mwanzo wakienda hapa basi na hiyo dream catcher na kisha hatimaye watoe kama bawa kamoja, ina mzee ina assumption tu, anasema kwamba inaweza watoe huko iwarudishe na watarudi kwa ndoto. Bora tu waende na hiyo dream catcher kwa ndoto. Umesikia?
जैसे गोवा जा रहे।
इसने इमोशनली बात कर
Lakini ikifail, shida ni kwamba hawatawahi rudi huku. Sasa maisha yao yote watakao kama akina Robert Blake
चल हम लोग भी साथ में जाए।
ama basi akina William Blake na Robert Langdon na Magdalene watakaa huko hivyo. Namna na ambavyo akina hapa basi Robert wamepolea style kama hiyo kwenye hiyo pale sasa.
दिया हुआ पैसा।
Kwa hivyo bila kupoteza wakati wote ule mtazamaji, waliweza basi kukalia kwenye ile pentagram na kisha hatimaye mzee akaanza kufanya mikazo, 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 akafungua hapa basi
दुनिया में आने की इजाजत हो, हम अपने आप
akafungua pentagon na kisha hatimaye akaanza kuongea mambo yake. Mishumaa, mishumaa, kashumaa, mishumaa. A ma ka ma shu ma ka sha ma ku mi shu ma. Right on time wakajipata huku na hiyo dream catcher. Unaona mtazamaji?
मामा अभी तोड़ा नहीं है।
Asante sana. Sasa ikawa wakasema kwamba enyewe hiyo method yake huyo mzee afanya kazi. Lakini amekuja na hii dream catcher huku.
Sasa mtazamaji akishafika naye huku kwenye hii palace, mahali ambapo wanaonaga mashetani, ndio waweze kutoa kafedha kamoja hapo ama kama bawa, na kisha hatimaye jamaa wetu aanze kuachilia kila mmoja, kila mmoja, unaona?
मामा को बिना काम के हल्के में मत।
मैं जा रही हूँ।
Lakini hata hivyo mtazamaji, ghost yake Magdalene iliweza kumwangalia sasa kama hii.
कुछ तो गड़बड़ है।
Iliweza kuangalia ikashinda watu, hakuna kitu ambacho anafanya. Mwanzo yeye mwenyewe anajua kwamba the only way kuweza kutoka hapa ni monkey closer.
क्यों भेजा?
Lazima uweze kupata monkey closer, na kisha hatimaye kuna mambo ambayo wataongea. Hayo mambo ambayo anafaa waongee, huyu Magdalene anajua. Kuna vitu ambazo zinafaa watamke, Magdalene anajua. Ndio kisa na maana mtazamaji, Robert anatakanga huyu manzi amwambie hiyo maneno. Mwanza yeye ako na monkey claw lakini hajui mambo ya kutamka. Mwanza angekuwa anajua mambo ya kutamka, angekuwa ashatoka huko kitambo sana, unaona?
I have taken wrong.
I hope tuko pamoja. I hope tuko pamoja. Mtazamaji, washaenda. Lakini huyu Cassandra alicheka akaona hapana. Akaona hii method haiwezi fanya kazi.
Yes, you are right. हम जब
Mwanzo baada ya spirit yake hapa basi spirit yake Robert kuanza kuzungumza, inafaa uweze kutoa kale kadoli hapo na hawakutoa.
Something.
So hii ni kumaanisha something is wrong. Unaona? Something is wrong. Hiyo method isifanya kazi. Hao watu sasa, mtazamaji, ni kumaanisha kwamba watakaa huko, wataishi huko.
Hi, this is Maya. Yeah, hi.
Lakini hata hiyo manzi alienda an extra mind, akapigia hapa basi huyo
Magdalene, उन लोगों के मरने के बाद तो
anti yake simu na akamwambia amsaidie information ya ule witch, ya ule hapa basi the white witch.
if you know anything at all बता दो।
Huyo anti yake hakuwa anataka kumwambia, lakini akamwambia kwamba akimwambia anaweza akasave maisha ya watu. Kuna watu ambao wanahitaji information sana. Hapa ndipo sasa huyo anti yake aliweza kumwambia huyo white witch alikuwa anaitwa Malcolm Deva.
वो witch waves.
Sasa na mtazamaji, Malcolm Deva, kumbe sasa na huyu manzi anaitwa Doug Davis. Kumbe Malcolm Davis, mtazamaji, alikuwa grandmother wa huyu manzi, unaona? Alikuwa grandmother yake huyu Doug Davis. Wa, lile jambo liweza hapa basi kumshtua Ezumulai sana tena zaidi. Sasa wakaona kwa sababu alikuwa hapa basi alikuwa grandmother wake, itakuwa jambo rahisi sana. Au mtazamaji kujaribu zile method hazikufanya kazi. Hazikufanya kazi. Hazikufanya kazi. Ni kumaanisha kwamba watakaa huku. Watakaa huku sasa, watakaa huku miaka na miaka mpaka siku na ambayo
देख चल के पंख वाला आइडिया काम नहीं किया पाओगे।
watapata solution la kutoka huku.
This is your last day.
Yeah, this is your last option. Hakuna option nyingine, na ikikataa basi itabidi muweze kupolea hizi hizi.
सिर्फ मरने तक।
Kai, sasa ina maana tutakaa huku tukaonanga mashetani. Sasa mimi kama Devil Armstrong nitafanya aje? Lakini hakuna njia nyingine.
सुनो,
Sasa mtazamaji, naye Cassandra alisema kwa sababu huyu Malcolm Dave alikuwa grandmother wangu, sasa mimi nitakaa hapa.
तुम्हारी
Kisha mtazamaji, huyu Azimulai akaanza kufanya mikazo zake. Sasa spirit yake Malcolm Dave ikamwingia huyu Cassandra. Check maneno. Wa, iliweza kumwingiza ile kama hiyo. Spirit yake hapa basi Malcolm Dave iliweza hapa basi kumwingia huyu Cassandra. Kumwingia sasa kitabu kikaletwa, akaanza andika hapa basi information kishetani kali. Cheki. Huyu Azimulai akaleta kitabu na kisha hatimaye sasa kuna mambo fulani ambayo huyu hapa basi huyu Cassandra akiwa na spirit yake hapa basi huyo the White Witch, kuna mambo na ambayo alianza kuongea, na ile mambo akiongea hivyo automatically inajiandika kitabu. Cheki. Wa, unasemanga urogi unakosea, unasemanga urogi unakosea. Bas sasa uko na ile information wako nayo.
William Commander monkey tower से बाहर निकलने के लिए विलियम और मैं बहुत दिनों तक तंगी
Information nasema kwamba ni ile ile tena ambayo uliweza kupewa. Nasema kwamba hapa basi kulikuanga hapa na Waingereza ambao walikuwa wanakaa hapa, na Robert alikuwa anafanya maovu sana tena zaidi, alikuwa anaua watu sana tena zaidi.
उसने गुड्डा फेंकने Robert के साथ
Kwa hivyo White Witch akaunda hapa basi hii dream catcher, kuunda hii dream catcher na akaunda kadoli na bako kaliweza kumfungia hapo.
Robert उसमें
Unaona?
से
Kuna ako kadoli kalifungia huyu Robert Ayres hizo. Kalimfungia hivyo. Sasa inafaa kwanza uweze kutoa spirit yake hapo maana ambapo kale kadoli kaliweza kumfungia.
है
Wakishatoa hapo, alafu wamuue, waue hiyo spirit. Wakishaua hiyo spirit, watafute monkey claws.
आप
Wakishapata monkey claws, basi kuna mambo ambayo wataongea Watatamka mambo na ambayo Magdalene ako nayo, na kisha hatimaye watatoka area zenye hizi. Watatoka area zenye hizi. Kwa hiyo sasa Manzi aliona hao watu hawezi kuja. Kwa hivyo the only way yeye aende huko. Akatoka mabawa kisha hatimaye hawa kilialia huku, Manzi akafika.
கவர்மெண்ட் மட்டும்தான்.
Asante sana. Manzi aliweza kufika. Haya, umefika aje huku? Akawaambia hatuna time ya kupoteza. Hatuna time ya kupoteza. Sasa inafaa tuweze kutafuta Monkey Closer. Inafaa tuweze kutafuta Monkey Closer na kisha kidogo hivi Magdalene. Magdalene. Monkey Claws ikaanguka. Monkey Claws kuanguka, huyu ghost yake hapa basi Robert ika notice. Ghost yake Robert ndio hii hapa imefungiwa hapo, ika notice, ikajifungulia sali kama hiyo. Na mtazamaji, inafaa uweze kufungulia Robert hapo, spirit yake Robert ifunguliwe hapo, na kisha hatimaye waichome.
அந்த வச்சு இந்த ஓனடால் மூலமா Robert
Wakishaichoma basi watakuwa sawa. Akafunguliwa sali kama hii. Oh! Wow! Ghost yake iliweza kufunguliwa sali kama hiyo. Sasa mtazamaji, hapa sio mchezo. Na mtazamaji, kumbuka Robert wakiwa binadamu akiwa na Magdalene, alikuwa anataka huyu Magdalene sana tena zaidi, lakini Magdalene hakuwa anampenda.
यहाँ तो भूतों की लाइन लग गई है।
Yeye alikuwa anapenda hapa basi William.
I have come for you, my dear Magdalene.
I will never be yours.
Yeah, I will never be yours. Siwezi kuwa wako. Mimi siwezi nikakuwa wako. Basi. Na sasa mtazamaji, Robert akawa na manguvu. Robert akawa na manguvu, na upande mwingine unaona hapa William amefungiwa sali kama William amefungiwa. William yeye alikuwa mpenzi wake Magdalene. Naye Robert naye alikuwa anataka huyu Magdalene, lakini Magdalene yeye hakuwa anamtaka. Sasa kwa hivyo hiyo dream catcher ikawaweka hapa hivi, ndio maana wako hapa. Spirit zao ziko area hizi. Kwa hivyo sasa ni bidii yake na KP waweze kufanya bidii yake na Cassandra waweze hapa basi kumchoma huyu, kuchoma spirit yake huyu Robert. Lakini Robert ni kemota pato moja. Maji aliweza kupatwa, maji aliweza kupatwa moja moja kuwekwa kando. Sasa jamaa ndiye anakuja na bunduki. Sasa anapiga dadi. Hii ni spirit, hii ni ghost. Mimi ni ghost. Eh? Pato moja. Wa! Jamaa wetu KP aliweza kupata moja. Kisha akaanza kunyongwa. Akaanza kukanyangwa style kama hiyo. Kai kai, mtoto atauawa. Mtoto atauawa. Mtoto atakufa. Sasa mtazamaji, kulikuwa na kamera hapa. Mama alichukua kamera. Ile kamera ikaanguka chini, ikamulika. Ile flash, mtazamaji, ile flash ya kamera. Kamera ilianguka chini, ile flash ikamulika kwa macho yake huyu Robert. Kumulika hivyo, bas, wakajua hapa bas. Kumbe tumejua siri. Tumejua siri. Sasa KP akachukua ile kamera akaanza kumulikisha sali kama hii. Akaanza kumulikisha. Jamaa ku confuse, akachukua ule mkono, akachukua monkey closer. Asante sana.
अरे camera वो भूत वापस उसको तोड़ दिया।
Aliweza kuchukua ile monkey closer style kama hiyo. Wacha upuzi bwana. Sasa unakanyaga kamera ndio tunatumia. Unakanyaga kamera kwa nini bwana? Tunatumia kamera unakanyaga.
आ जाओ सब लोग यहाँ पे आ जाओ, जल्दी आओ।
Huyu ni Chokopai yako yake. Huyu ni Chokopai.
क्या है
आ जाओ आ जाओ, चलो चलो।
Basi wako sasa na monkey claws.
Report क्या है बताओ ना।
Wakakuja kuuliza sasa Magdalene watafanya aje?
मैं तुम्हें वो secret.
Basi mko na monkey claws katai, lakini sasa Robert ako ndani ya mmoja wenu.
लेकिन क्यों?
Sisi nikawaambia ile terms za kutamka.
I feel his presence.
Yeah, I feel his presence ako hapa. Kwa hivyo sisi nikawaambia anaweza kuwa ndani ya nani?
शरीर में घुसा
Cassandra akaanza kushindwa, nani anaweza kuwa hapa basi na spirit yake hapa basi huyu Robert.
बेटा
Mwanzo mtazamaji, Robert anataka tu asikie ile maneno. Akishasikia na apate ile monkey claws, kwisha. Anarudi duniani. Akisharudi duniani anawacha hapa Ares Joyce. Oh yeah. Sasa wakaanza kukanyaga mzee hapa. Wewe ni Robert Kai, baba mmenisahau. Mimi ni anko yenu bwana. Ala, mmenikanyaka namna gani? Mimi sio Robert.
तुझे कोई डाउट है क्या? इसको देख।
Basi sasa hapa mtazamaji akafikiria ni devil. Ni devil Armstrong. I don't know that man. Aya, umejuaje kizungu? Mimi nilisoma kizungu. Mimi nilisoma kizungu.
Wrong drug
Mimi nilisoma kizungu. Hapana, hujaiongea kizungu bwana. Ni Robert tena anaweza ongea kizungu. Bwana umeongea kizungu? Ni wewe si ndio? Okay, wewe ni spirit yake Robert.
देखो ना, अपना बेटा कितनी अच्छी इंग्लिश में बात कर।
Kumbe mtazamaji hata sio Devil Armstrong. Bwana ni huyu mtu. Mbona anaongea kizungu?
Doctor
Kumbe mtazamaji, spirit yake Robert iko kwa John. Iko kwa Dr. John. Anataka ile monkey claw.
Nipatie monkey claw yangu. Sasa mtazamaji, walifanya makosa mwanzo. Alikuwa na bunduki, akasema kama mnipatie monkey claw na huwa mamako. Na jamaa wetu hawezi akataka kitendo kama hicho. Kwa hivyo sasa aliona badala ya mamake aweze kuuawa, akachukua ile monkey claw akamrudishia. Basi aliweza kumrudishia ile monkey claw.
ये सब हीरो बन रहे हैं।
Na hiyo monkey claw ndo kitu, the only way, it is the only way out of here. Hakuna njia ingine. Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa naye Robert mtazamaji kwamba kitu na ambacho hana, kitu na ambacho hana. Ha? Ni zile terms. Lakini kidogo hivi tapata kumbuka, oh, kumbe maghost zinapendanga muziki. Wakipiga muziki hapa basi aina ya Fifth Element kwa piano.
ये कौन सा टाइम है भाई music?
Devo wanga anafurahia. Kumbe mtazamaji, wakati ambapo anapika pika anafinya finya piano melodics style kama hii. Mwanzo vigosi unapendanga melody. Ndio maana unasikianga mahali penye muziki iko, shetani akosangi mahali kama hapo. Sasa wakati hapa anasubasha hiki ghost style kama hii, akina Cassandra na wao wanatafuta mira. Unaona? Wanatafuta mira.
Makeup करेगी ओ मेरा।
Unataka mira? Sawa, acha nikuletee. Sasa mtazamaji, naye Dave Armstrong ni muoga. Ni muoga, eh? Nako rutikando upande mwingine naye mzee Azumulai anafanya mikazo kufanya. Sasa mtazamaji, naye Dave Armstrong alikuja akapata kiondo, sikatai. Alipata kiondo kama hii, lakini sasa ni muoga. Akaambia Dr. John, John bwana, usipeleke hii kioo huko. Kioo kikaanguka. Ah, makosha. Kisha jamaa Maza akajifungia hapo ndani. Oye, kama kukuja alipatwa moja. Oye, mpaka ghost yake hapa basi Magdalene ikamhurumia. Ilimhurumia mazee. Tena akaongezewa risasi. Aliongezewa risasi na mtazamaji anajua akikufa huku automatically in the real life ataiaga dunia. Kwa hivyo sasa ni wafanye fast fast jamaa asiage dunia. Na wafanye fast fast, wafanye mbio mbio jamaa asiage dunia.
I won't tell you anything.
Sitakwambia kitu chochote. Unasikia mtazamaji, Robert, hii ghost inauliza Magdalene zile terms. Inamuuliza ni tamu gani? Basi akakuja kwa hii kioo anataka kufungulia huyu William.
I'll tell you everything.
Unaona? Anataka atukufungulia William amuue. Unaona? Mwanza anajua kwamba huyu William anapenda na huyu Magdalene. Kwa hivyo anamtishia ati ataua William ndio huyu Manzi amwambie.
Name of Morpheus.
Lakini Manzi amekataa. Hii ghost yake Magdalene imekataa katakata. Imekataa imwambie chochote. Sasa nitaua mtu wako. Kama uniambii nitaua William. Mwanza anajua kwamba unampenda. Ulimpenda sana kuliko mimi. Kwa hivyo tu ulikuwa unampenda nitamuua. Oye. Kidogo hivi. Oh! Jamaa kukanyaga kwenye kale kadoli. Akagundua kumbe huyu mtu aka kadoli, aka kafototoli ndio mwili yake. Kuvunja mkono, mkono yake inavunjika. Akivunja mguu ya kadoli, mguu yake inavunjika. Unaona? Basi akajua weakness yake. Akajua pato moja, lakini sasa aliweza kutandikwa kale kadoli kakaanguka kwa shimo. Ah, makosha. Sasa ikawa mtazamaji, hiyo ndio ilikuwa tu mbinu peke yake na ambayo wangetumia kuwezana na huyu Robert. Lakini sasa kale hapa basi kale kapitana ambako alikuwa anakatumia basi kuweza kumvunja vunja, kakapigwa kakaanguka hapa basi kwa shimo. So ikawa ni ngumu sana tena zaidi kwa sababu basi kukatoa pale upande wa ndani. Lakini akapiga hesabu akaona huyu mtu lights pia zinasaidia. Na upande mwingine hapa ndipo sasa hapa basi huyu Azumulai alikuja akagundua hapa kuna sign fulani. Kuna bidhaa fulani ambayo Manzi anakuanga nayo kwa shingo. Kumbe inasemekana kwamba hiyo bidhaa inakuanga na nguvu zingine. Sasa akafanya miujiza kali, shetani kali, huyu Manzi kupitia ile bidhaa ambayo amevaa kwa shingo akakuwa na nguvu, akaunda a medallion ring. Aliunda medallion ring ambayo inawaka moto. Akairusha, akarushia huyo Robert ikamfunga. Unaona? Wakati ambao iliweza kumfunga, ile monkey claw ikaanguka chini. Ile monkey claw ikaanguka chini sali kama hiyo. Kisha akaanza kumfinya, akaanza kumfinya style kama hiyo. Lakini msemaji Robert akawa na nguvu. Robert akawa na nguvu sana tena zaidi. Kwa hivyo licha na kwamba manzi wetu aliweza hapa basi kuunda hiyo medallion ring na kisha hatimaye akaweza kumwekelea style kama hiyo, akaanza kumfinya. Jamaa aliweza kuivunja. Check style. Ah, wow. Manzi nguvu zikaisha. Sasa hiyo mtazamaji ilikuwa njia nyingine ya pili.
Sasa ikafail. Oye, watafanya nini wala watatenda nini? Watafanya nini wala watatenda nini? Na mtazamaji, ukiangalia in the real world, jamaa wetu anavuja damu. Huko akivuja damu, pia huko anavuja damu. Na akikufa huku, pia huko ataiaga dunia. Sasa inafaa wachunge. Jamaa aliweza kuchukua panga. Aliweza kuchukua panga na hapa chini kuna floor ya mawe. Kwa hivyo akagwaruza ile panga chini, ikatoa zeze za moto, ikatoa zeze za moto. Kutoa hivyo zikampata huyu Robert, zikampata huyu Robert, zikaanza kumteketeza style kama hii. Asante sana. Wa Robert plus spirit yake akachoma style kama hiyo, kuteketea na akanyonyoka style kama kwisha maneno. Robert na spirit yake mtazamaji, akachomwa, akachomeka, spirit yake ikaenda hivyo.
तूने देखा ना?
Basi wewe kijana wangu, wewe ni mwakili sana, wewe ni mwakili sana. Hasa mama naye tena anakuja na moto. Ah, kukwisha kamoto kakazima. Automatically msemaji, baada ya Robert kuanza kuiaga dunia. Sasa hawa nao wakafunguliwa sele kama inaona? Wakafunguliwa.
In the name of
Jamaa wetu naye akaweza kuchukua ile monkey claw, akaanza kutaja zile matamshi na ambazo aliweza kuambiwa na huyu hapa basi Magdalene.
this one.
Akasema hapa basi achilia Magdalene. Magdalene na William wakaachiliwa sele kama hiyo. Akasema hapa basi wachilie hapa basi mamangu na babangu, wakaachiliwa sele kama hiyo, wakarudi duniani. Mtazamaji, akasema achilia Armstrong, akawachiliwa. Cassandra akawachiliwa, vile vile pia akawachiliwa. Akiachiliwa mtazamaji, nami na wakawa sasa wametoka huko, wakakuja in the real world. Unaona? Wakakuja in the real world. Kwa hivyo mission is accomplished. Hakuna siku na ambayo watakuja kuota ndoto mbaya tena.
मालूम है, दिमाग मत।
Hakuna siku na ambayo watakuja hapa basi kuota ndoto mbaya tena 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 tena. Watakuwa na kama maisha mzuri huku, mwanzo ndoto imeisha hivyo. Lakini msemaji, kale kama mkono kalienda hivyo. Hii ni kumaanisha kwamba kutakuwa na sehemu ya pili, lakini sehemu ya kwanza msemaji ni kuisha. Kwisha. Sehemu ya kwanza ya Conjuring Kanapa ni msemaji ni mwisho mwisho. Iwapo kutakuwa na sehemu ya pili, nami sitakuwa na budi ila nitakuandalia. Niite DJ Smart Luya, karibu mastudio. And this one was a special request kwa watu wangu wa Teka. Asanteni sana.